Water Plus. Usisahau kusubscribe.
Twende mezani, tuketi mezani leo ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Kawaida yangu nitoe pole sana kwa nyota ambao mnaumwa, umefukuzwa kazi, umekimbiwa na mke, unaota ndoto za ajabu, changamoto mbalimbali tu za maisha. Cha msingi usikate tamaa, kukata tamaa ni dhambi, kusonga mbele ni ushindi. Hii hapa ni mezani, leo ni Ijumaa nzuri sana. Kama kawaida siku ya Ijumaa watu tuna kipindi cha mezani, lakini pia Ijumaa hii pia tuna semina nzuri sana pale Kiseke ambayo tayari imeshaanza na inaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike. Kipindi wali ni mezani, kipindi ambacho tunakuletea habari za kitaifa, habari za kimataifa, habari za michezo, utazipata hapa hapa kupitia mezani. Cha msingi ni kuchati nasi kupitia 0744 95 40 68. Tupo watu watatu ndani ya studio, lakini wanaosikika ni wawili, Dennis Tibesigwa pamoja na Lea Mnyambwa mpaka majira ya saa 12 za jioni. Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu.
Amina. Habari ya uzima nzuri, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Za uzima. Hongera sana.
Leo ni siku ya Ijumaa tena tumeweza kuiona na tuko mezani sasa kwa ajili ya kuweza kuleta kuwapa wasikilizaji kile ambacho tumewakusanyia siku ya leo katika habari za kitaifa, kimataifa, lakini pia katika anga za michezo na burudani.
Kuiona au keti mezani ya. Sawa sawa.
Na siku ya leo pia kuna ibada pia nzuri pale Kiseke kuanzia saa 8.
Sawa sawa.
Nafikiri mida hii tayari imeshaanza, lakini pia ambaye yuko njiani hajachelewa na ambaye pia yuko nyumbani anajiandaa basi awahi, kwa sababu muda sio mrefu mtumishi wa Mungu atakwenda kupanda madhabahuni.
Shaanza zamani, sasa hivi saa 10.
Mtumishi wa Mungu Bishop Laurent Magike akishirikiana na watumishi wengine watakuwa pale kufundisha neno la Mungu, lakini pia kuwafanyia maombezi kwa wale wote ambao wenye mahitaji yao siku ya leo. Kwa hiyo ni siku ya baraka njema.
Sawa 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 sawa.
Tunaenda kusikiza mambo mengi. Nimkaribishe msikilizaji kwamba tuko mezani na kikubwa zaidi ni kwamba hivi karibuni kulikuwa na uteuzi wa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, ambapo ile nafasi
Unatoa lakini utoe kidokezo. Utoe kidokezo bado tujaanza habari rasmi.
Sasa si ndio sisi tunatoa vidokezo afu tuna au
Ya, sawa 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 sawa. Toa kidokezo, toa kidokezo.
kwa haya basi wasubiri mwongozo wa Dennis.
Toa kidokezo, nakusikiza kidokezo hicho.
Ni kwamba nilikuwa nasema kuna mambo machache ambayo tumekusanyia. Moja ya mambo ambayo tumekusanyia siku ya leo ni kuhusiana na mkuu wa majeshi aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Dar es Salaam Mabeyo, leo ameweza kuagwa rasmi.
Aliyekuwa.
Alistaafu nafasi hiyo, alistaafu.
Ya.
Kwa hiyo leo ameweza kuagwa rasmi kwa heshima kubwa, na tukumbuke kwamba nafasi hiyo iliweza kuchukuliwa na Jacob Mkunda ambaye ndio mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania.
Sawa.
Hivyo tu. Kwa hiyo kuna mengi ambayo tumewakusanyia.
Nimecheki gwaride pale. Nimecheki gwaride wanafanya mazoezi pale nini na nini.
Ni heshima ile kiongozi wao, kwa hiyo lazima wamwage kiheshima.
Aha.
Unajua mtu ametumika kwa muda mrefu katika kwa uaminifu.
Sawa sawa sawa. Uaminifu miaka mingi ametumikia. Ya.
Kwa hiyo haya ni machache kati ya mengi ambayo tumeandalia siku ya leo.
Sawa, tupo watu watatu, Dennis Tibesigwa, Lea Mnyambwa na mwingine mpaka majira ya saa 12 za jioni tutakapokuambia bye bye. Tangazo la ibada, baada ya hapo tutakuletea habari za kitaifa na habari za kimataifa ambazo zitakuwa zimechukua nafasi kwa siku ya leo. Tutajia nambari ya message ya kutumia message jioni leo.
Ni 0744954068. Unaweza kutumia ujumbe wako mfupi kwa kile ambacho utakuwa umekisikiliza hapa studio. Tunayo mengi kama tulivyokuambia, kitaifa, kimataifa na katika habari za michezo, lakini wakati tukiendelea kukuletea mambo mbalimbali, pia unaweza kututafuta katika namba yetu hiyo na ukatuma ujumbe mfupi na baadaye tutasoma message yako.
Mbona unacheka na mtu asionekana au? Nataka uonekane au unacheka. Nataka uonekane au unacheka eh? Yule sio kanani.
Haya bwana.
Tabarikiwa, utashinda. Tabarikiwa.
Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ijumaa hii kwenye kanisa la Living Water International Ministries lililopo Kiseke jiji hili la Mwanza, Askofu Dr. Laurent Magike anawakaribisha kwenye semina kubwa ya neno la Mungu itakayofanyika Ijumaa ya wiki hii.
Anakutangazia msamaha na kukwambia wewe shetani.
Usilete uongo wa kusema huyu mtu mwenye dhambi sana, mimi nina uwezo wa kumsamehe. Shetani alienda akinyemelea wakati Musa amekufa, akaanza kudai mwili wa Musa kwamba huyu Musa alikunenea mabaya, lakini malaika wa Bwana Mikaeli, Biblia inasema akasimama akamwambia Shetani, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee. Haleluya!
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao wataombewa.
Toka ndani haraka, ewe pepo, enyi majini, mwachie mama huyu uliyefunga uzao wake, uliyefunga uzao wake, uliyefunga uzao wake, umemtesa na kumwonea. Kwa jina la Yesu ninaharibu nguvu zote za giza,
Waimbaji mbalimbali watakuwepo kama vile Living Water Choir, Revelation Choir, Jesus is Able Messengers Band, kwaya kina mama, kwaya watoto, bila kusahau kikundi cha kusifu na kuabudu. Watu wote tunawakaribisha.
Yesu ni mwema.
Mimi Michael, ninatoka USA, ninasikiliza Living Water FM. Ni nzuri sana.
Hello, I'm Jennifer. I'm from the USA and I'm listening to Living Waters FM, 103.3 Living Waters FM.
Unasikiliza Living Water FM 103.3 Mwanza, Tanzania. Uzima kwa wote. Living Water FM.
Sawa. Sawa, tunarejea baada ya mapumziko hayo, baada ya kusikia tangazo zuri sana ambalo linazungumzia semina nzuri sana ambayo iko pale Kiseke na leo itaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike kuanzia majira haya ya saa 8, aliyekuchimbia kaburi, aliyekuandalia jeneza, anayetumia jina lako, aliyelaani kizazi chako, aliyeshikilia nyota yako, lakini aliyesababisha mipango yako isiendelee. Chukua hatua, fika leo Kiseke, atakiona cha moto yule. Mimi ni Tibesigwa, lakini nipo na dada Lea Mnyambwa mpaka majira ya saa 12 za jioni. Kipindi hewani ni Mezani, na tunakurusha matangazo mubashara kutokea jijini Mwanza, Maloni Chilumba, Tanzania. Tunaanza na habari za kitaifa na tunaanza na dada Lea Mnyambwa. Karibuni sana.
Katika habari za kitaifa, habari ambayo imeweza kushika nafasi katika mitandao ya kijamii, maeneo mbalimbali katika mitandao ni kuhusiana na kuagwa rasmi kwa aliyekuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania,
Sawa. Sawa sawa.
Mabeyo. Na nafasi hii baada ya kustaafu aliteuliwa Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania, na tayari yuko kazini.
Sawa sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo leo hii ameweza tuseme kuweza kuagwa rasmi kwa heshima, na shughuli hizo zimeendelea leo mchana kule jijini Dar es Salaam.
Yes, yes, yes. Ya, kwa heshima ya gwaride. Ya.
Lakini moja ya kitu ambacho amekizungumza Mabeyo ni kwamba watu waipende nchi yao.
Amen.
Anasema yeye ameitumikia nchi ya Tanzania, lakini pia anawataka kwamba watu waendelee kuipenda, yani waipende nchi, waipende nchi.
Yes, yes.
Na kutokana na utendaji kazi wake, weledi wake katika nafasi ambayo ametumikia kwa muda sasa, na baada ya kustaafu basi ameweza kujipatia nafasi nyingine ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kumteua tena kuwa mwenyekiti wa bodi ya Ngorongoro, inafahamika kama NGAA. Unaona, kwa hiyo kama angekuwa hajafanya vizuri katika hiyo nafasi, manake alikuwa ndo asingeweza kupata nafasi nyingine, lakini kutokana na weledi na ufanyakazi wake vizuri ameweza kupata tena nafasi nyingine kuwa atakuwa huko, lakini katika nafasi ya kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi tayari imeshapata mrisi ambapo ni Jacob Mkunda ambao sasa anaingia katika nafasi hiyo.
Ndio hivyo lakini Sawa. Sawa, tupo mezani lakini pia tuone Mheshimiwa Venance Salvatore Mabeyo anapongezwa sana maana ameituvusha Tanzania salama kipindi mheshimiwa amepoteza maisha. Watu wengi waliteteleka kama ngoto wale mkuu wa majeshi atalimaishaje ulinzi, lakini end of the day Mheshimiwa Salvatore Mabeyo ameimarisha ulinzi mpaka sasa hivi amestaafu. Amani Tanzania ipo ya kutosha. Umenielewa dada? Sawa. Tupo mezani, tupo watu wawili hapa, Denis Tibesigwa na Lea Mnyambwa tunaosikika kwa hapa, lakini kwamba dakwa na tani moja ya bangi ni wapi nikusogezee kupitia kipindi cha mezani, ndugu Mtanzania, kimetulia hapo nyumbani, ni kwamba kamanda wa polisi mkoani Kigoma Mheshimiwa Ramadhani Kigai akitoa maelekezo kuhusu kukamata kwa madawa ya kulevya aina ya bangi yanayokadiriwa kuwa na uzito wa tani 1 yaliyokamatwa katika kijiji cha Kaburamzwiri wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Katika habari picha naona hapa kuna bangi zimefungwa kwenye vifungu. Naona kuna 1, 2, 3, 4 vifungu kama 6 hapa vinaonekana mifuko. Kienda kusogezea kuhusu jamaa huyu ambaye amekamatwa. Na kama polisi mkoani humo imemtia mbaroni mtu mmoja mkulima na mkazi wa kijiji cha Kaburamzwiri wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma akituhumiwa kupatikana madawa ya kulevya aina ya bangi yanayokadiriwa kuwa na uzito wa tani 1. Ambapo kamanda mkoa wa Kigoma Mheshimiwa Ramadhan akizungumza na waandishi wa habari mjini Kigoma alimtaja mtu aliyekamatwa kuwa na bangi hiyo kuwa ni Lije Niklaus maarufu kama Madeberi miaka 48, mkulima na mkazi wa kijiji hicho wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo kamanda Kingai alisema kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa na polisi waliokuwa doria akiwa kwenye harakati za kusafirisha bangi hizo za kulevya kwenda kuuza, ambapo haijaelezwa mara moja alikuwa akipeleka wapi. Kwa pongezi kule Kigoma kwa kazi yenu ambayo mnaifanya hii doria ya usiku kufanikisha kumkamata jamaa huyu ambaye alikuwa anasafirisha madawa ya kulevya na bangi, ambaye anaitwa Lije Niklaus miaka 48 bwana huyu. Serikali inazuia bangi, yeye analima bangi anasafirisha. Ni hatari sana.
Anataka kuungana na yule mgombea wa Kenya aliyesema kwamba tutalima bangi mpaka kwenye
Lakini kule Canada Afrika Kusini washaruhusu bangi. Kule Canada pia, Afrika Kusini washaruhusu bangi na Canada bangi, zao la bangi.
Afrika Kusini. Lakini kwetu hapo bado, na ikitokea umekamatwa na bangi, basi sheria inachukua mkondo wake kama kawaida.
Tanzania bado. Ya. Maana bangi inaharibu vijana. Kuta mtoto mamake anamuita mjomba. Sasa wewe ushapiga ile bangi.
Hatari.
Sawa.
Lakini Bugando imezindua huduma ya kisasa katika upasuaji. Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Bugando imezindua rasmi huduma ya kisasa ya upasuaji kupitia matundu madogo.
Sawa. Upasuaji. Sawa.
Uzinduzi huu umefanyika leo Ijumaa hii leo tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2022 ukihudhuriwa na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando Dr.
Leo.
Fabian Masaga. Ameishukuru hospitali ya Taifa Muhimbili na taasisi ya MOI kwa kuwasaidia madaktari wa Bugando kuwajengea uwezo wa hospitali hiyo kufanya upasuaji kwa kutumia matundu madogo. Lakini pia amesema kabla ya huduma hiyo madaktari walihitaji kufungua kidonda cha majeruhi ili kufanya matibabu kwenye magoti. Lakini kwa sasa wataingia sehemu za ndani za maungio na kutibu haraka, na kwamba tayari wagonjwa 18 wamekwisha kufanyiwa upasuaji.
18.
18 mpaka sasa.
Sawa.
Alafu anasema kwamba mkuu mpaka leo ni zaidi ya watu 18 ambao wamekwisha kufanyiwa upasuaji kwa njia ya kutumia matundu madogo kwa kushirikiana na madaktari na wauguzi kutoka Muhimbili na MOI, na idara zaidi ya 5 zitakuwa zinatoa huduma za upasuaji kwa njia ya matundu madogo. Ni Dr. Masaga sasa ambaye ni
Sawa. Akitoa ufafanuzi kidogo pale. Alikuwa anatoa ufafanuzi au?
Yeye anatoa ufafanuzi sasa, ambaye sasa yeye ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando.
Aha. Sawa.
Unaona? Kwa hiyo mkuu wa mkoa Mwanza ambaye ni mhandisi sasa Robert Gabriel amewapongeza viongozi na watumishi wa hospitali ya rufaa kanda ya Ziwa Bugando kwa kutoa huduma bora za kisasa kwa wananchi wa kanda ya Ziwa ambazo zimekuwa zikiboreshwa siku hadi siku.
Siku.
Na amesema wananchi wa kanda ya Ziwa wapatao takriban milioni 14 hivi sasa wanapata huduma bora na za kisasa kabisa katika hospitali hiyo, huku akizitaja huduma za magonjwa ya uzazi na vizazi, njia ya mfumo wa mkojo, ubongo na upasuaji wa jumla.
Sawa. Sawa sawa. Sawa, uzazi na vizazi. Sawa sawa. Ubongo, upasuaji wa jumla. Sawa.
Lakini kwa upande wake ambaye sasa ni mkurugenzi mtendaji hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Lawrence Maseru, yeye amesema nia ya serikali ni kuleta huduma za kibingwa nchini katika sehemu tofauti Na lengo la kuwasaidia wananchi kupata huduma hizo ndani.
Sawa sawa. Aha. Sawa.
Lakini amesema pia wananchi wengi hawana uwezo wa kifedha, hawana hawana uwezo wa kifedha kwamba kupata matibabu nje ya nchi na kwamba kwa kutumia wataalamu wa ndani kupeana mafunzo hayo itasaidia madaktari kueneza huduma za kibobezi nchini Tanzania.
Hawana uwezo wa kifedha. Sawa. Ama uwezo wao ni mdogo sana. Sawa.
Na ikumbukwe hivi karibuni tu jopo la madaktari karibu 31 waliweza kufanya kutenganisha mwili kati wale mapacha wawili Neema na Rema, ikiwa pia ni juhudi ya serikali katika sekta ya afya kuhakikisha kwamba matibabu basi tunaweza kupata huduma
Ya. Mapacha wawili lakini Tunaweza kujivunia kwenye tasnia ya afya.
sisi wenyewe hapa hapa Tanzania.
Ya.
Zoezi limekwenda vizuri na hakukuwa na kifo chochote pale katika chumba cha upasuaji. Lakini sasa katika maangalizi mmoja akaweza kufariki, lakini mmoja bado anaishi.
Ya kutangulia. Bado naishi mpaka sasa hivi ya.
Wakati kwamba safari labda angekwenda India na nini ingekuwa gharama kubwa zaidi, pesa ndefu sana.
Pesa ingekuwa pesa ndefu sana ya.
Kwa hiyo tunashukuru kuona kwamba katika serikali inajitahidi kuboresha katika sekta ya afya.
Yes, ni saa 10 na dakika 30. Leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 7 mwaka 2022. Tupo mezani, tupo watu wawili, Denis Tibesigwa na Lea Mnyambo, mpaka majira ya saa 12 za jioni tutakapokuwa tunakwambia bye bye. Bibi wa miaka 80 auawa akidhaniwa mwizi, alikuwa anafunua pazia anachungulia ndani. Kwa habari zaidi tulie hapo hapo nikusogezee kupitia kipindi cha mezani. Bwana, ni kwamba polisi mkoani Kigoma ambapo kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Kingai, kushoto namuona hapa akitoa taarifa kwa waandishi wa habari kuhusu kuuawa kwa bibi kizee mmoja akizaniwa kuwa ni mwizi sambamba na matukio mbalimbali yaliyotokea mkoani Kigoma wiki hiyo hapo iliyopita. Nikusogezee kwa undani zaidi hapa kupitia mezani, ndugu Mtanzania au ambao upo nyumbani, ni kwamba kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani akitoa taarifa kwa waandishi wa habari, naona hapa sasa. Habari kwa undani ni kwamba Chubwa Kanyangara ambao ni huyo bibi anaitwa Chubwa Kanyangara, miaka 80, mkulima na mkazi wa kijiji cha Chirambo, wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma, ameuawa kwa kupigwa na kitu kizito kichwani kwa kudhaniwa mwizi baada ya kuingia kwenye nyumba ya watu bila taarifa. Ambapo kamanda wa polisi mkoani Kigoma Mheshimiwa Ramadhani akitoa taarifa kwa waandishi wa habari mapema leo asubuhi alisema kuwa tukio hilo limetokea mwanzoni mwa wiki hii majira ya saa 5 usiku ambapo polisi imemtia mbaroni Rukia Buyoka miaka 60 kwa tuhuma za kuhusika na mauaji hayo. Ambao nisikize kwa makini sasa, bibi saa 5 za usiku alikuwa kwenye chumba cha mtu kufanya nini? Sasa hapa nikienda kukusogezea kupitia mezani hapa ukiwa umekaa nyumbani hapo ni kwamba bibi huyu bwana aliingia kwenye chumba cha mtu saa 5 za usiku. Ni kwamba kamanda Kingai alisema kuwa siku ya tukio marehemu Kinyangara alikuwa akirudi nyumbani kwake kutoka matembezi akiwa amelewa pombe, ambapo akiwa kwenye hali ya ulevi aliingia kwenye nyumba ya Rukia Buyoka akidhani anaingia nyumbani kwake. Pombe ilimbaisha jamaa. Baada ya kuingia kwenye chumba chake akaingia kwenye chumba cha jirani. Alibainisha kuwa baada ya kufika kwenye nyumba hiyo marehemu alikuwa akifunua pazia na kuchungulia ndani, ambapo mtuhumiwa Buyoka alitoka na kumpiga marehemu na ubao mzito kichwani akidhani mwizi, na marehemu alianguka papo hapo na kupoteza fahamu. Marehemu alifariki dunia akiwa njiani kukimbizwa hospitali ya wilaya Kakonko. Pamoja na maelezo hayo, kamanda huyo wa polisi alisema kuwa mtuhumiwa huyo baada ya kuona marehemu ameanguka hivyo kuanguka hivyo kudhani ameua, alitoka na kukimbia, ambapo alitiwa mbaroni siku mbili baadaye.
Yaani ni kwamba amekutana na kitu kizito kichwani.
Umenielewa?
Yaani wakati
Alipigwa na kitu kizito.
amepigwa na kitu kizito kichwani.
Lakini sosi ni nini? Ni pombe.
Yaani ni kwamba hiyo story hiyo mimi nimeifuatilia pia. Yaani huyu bibi ya miaka 80 sawa, alikuwa kwenye matembezi yake, unaona, kupiga moja moto, moja baridi, unaona.
80. Ya. Moja baridi. Ukisema leta tulivyo, leta tulivyo.
Sasa leta tulivu. Kwa hiyo wakati sasa anarudi, anarudi nyumbani, akapotea nyumba.
Leta tulivyo. Anarudi nyumbani sasa. Akasahau nyumba.
Yani pale alikuwa anajua nyumbani kwake, unaona, kwa maelezo sasa ambayo alikuwa yanatolewa sasa na huyu ambaye mshutumiwa sasa anayeshtakiwa kwamba amefanya mauaji.
Ya.
Kwa hiyo akapotea nyumba.
Akafika kwenye ile nyumba akaanza kuchungulia dirishani, unaona. Sasa huyu mama ambaye ni mwanamke, maana
Sasa nyumba. Mm.
aliyemuua pia naye ni mwanamke pia, ehe.
Ni mwanamke miaka 48. Mm.
Lakini pia naye umri kidogo umeenda, 48.
Miaka 48. Mm.
Kwa hiyo alikuwa yuko ndani. Sasa wakati akiwa yuko ndani anashuhudia kama mtu yuko dirishani afanyaje, anachungulia.
Anachungulia.
Kwa hiyo mawazo moja kwa moja akamjia kwamba huyu ni mwizi.
Itakuwa ni akatafuta kitu kizito.
Unaona? Kwa hiyo alichofanya mle ndani, unajua ukikaa ndani kasa nyumba za vijijini, huwezi kosa panga, shoka, ubao ubao, unaona?
Ya. Wengine mimi kipindi niko nyumbani baba alikuwa anakaa na pilipili, anatafuta pilipili na chumvi anaunga kwenye birika na kanalo. Kwa hiyo ukichungulia na kutupia pilipili na chumvi kwenye kwa maso.
Anakutupia nani dirishani. Oh.
Hiyo hiyo kwa macho anakutupia. Wah!
Inakuwa ni silaha moja nzuri.
Sasa yaani ukishatupia pilipili huwezi ukakimbia.
Huwezi kukimbia.
Eh.
Basi sasa wakati anachungulia pale dirishani sasa yule mama naye akaona oho, huyu atakuwa ni mwizi.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo alichofanya akaanza kunyata pale.
Kamtafutia kitu kizito.
Akaanza kunyata taratibu, akaenda akatafuta ubao.
Kitu kizito, tuseme kitu kizito.
Kitu kizito. Kitu kizito. Kwa hiyo akaenda akachukua ule ubao, unaona eh? Baada ya kuchukua ule ubao sasa ili anatoka sasa yule si pombe zimemnani zimesha nani sasa unaona pombe yani zinakuwa zinaondoka na ufahamu, unaona eh?
Ajui chochote hapo ya. Watu wengi akishakunywa pombe wanaongea Kiingereza hii. You know me, you know me, you know me.
Mhm.
Ya.
Sasa wakati anachungulia pale nafikiri sasa juhudi za huyu mama huyu mwanamke ambaye amefariki zilikuwa ni kuangalia kwamba ndani hapa ni kwangu kweli
Ya. Hapa ni kwangu niangalie, ngoja niangalie kitanda changu cha mbao kipo kweli eh?
kipo.
Kumbe jamaa anapiga kitu kizito kang kang, kitu kizito. Kitu kizito, afu miaka 80 umri umeenda. Mm?
Ni habari ya kusikitisha, lakini kwa sababu wakati anafanya juhudi ya kuchungulia ndani, labda inawezekana kwake kuna mjukuu, labda alikuwa anataka kumuita mtu amfungulie mlango, amfungulie mlango.
Mm. Ah, naomba nifungue Carolina, Carolina nifungulie Carolina.
Mfungulie mlango. Sasa wakati anafanya juhudi za, unajua ukilewa macho yanapoteza uono, uono unakuwa hafifu.
Fahamu. Kwa
Sasa wakati anaangalia kule ndani, huyu mama ameshafika hapo kwenye dirisha.
ana kitu kizito.
Kwa kilichotokea kitu kizito, akachukua ubao akamtandika nao kichwani. Basi
Lakini kisa ni pombe, pombe.
ni pombe.
Mm. Sasa mtu miaka 80 unakunywa pombe kweli?
Kwa hiyo
Miaka 80 si ni mzee?
sasa yani nani kwa sasa kama mtu hajaweza kuacha, kama alikuwa anakunywa pombe labda kuanzia miaka 30, sawa.
Mm.
Sasa 80 hawezi kuacha. Yaani ni kitu ambacho ameshakizoea. Alafu pia ni neema ya Mungu mpaka iweze kumfikia. Kwa hiyo sasa na kilichotokea ni kwamba baada ya kuanguka pale
Mm.
chini, ni kwamba alipoteza fahamu kwanza.
Mm. Nipoteza fahamu ya.
Hakufa pale pale.
Amna.
Hakufa pale pale. Kwa hiyo akabebwa kupelekwa hospitali, lakini wakati juhudi zinaendelea za madaktari basi akaweza kukata moto.
Aise, tutoe pole.
Na sasa kilichotokea umama yuko mikononi mwa jeshi la polisi mpaka sasa.
Tutoe pole, tutoe pole.
Sasa sijui kama ninaweza kumfikiria kwa sababu hakuwa amezamiria, kuwa amezalimia. Kwa hiyo sheria itaendelea kuchukua mkondo wake kuona namna gani inaweza kumsaidia huyo.
Lakini angekuwa mimi bibi siwezi nikampiga. Sasa bibi miaka 80 anauza mimi ataniibia kweli mimi?
Sasa usiku huwezi kuona Dennis, yani usiku unakuta kikitu tu kiko kinachungulia dirishani. Kwa hiyo haraka yeye alichofanya ni kuwahi kabla huyu mtu hajageuka. Yaani ule kumtambua ni bibi anomsa ngapi sasa.
Tafuta kitu kizito.
Yeye alichotoka tu na kitu kizito kabandika kichwani, biashara ikaishia hapo.
Aise, inauma sana.
Kwa hiyo ni tukio ambalo limetokea huko Kigoma, ni la kusikitisha.
Cha msingi tushauri watu waache kukunywa pombe, waache kukunywa, watu waache kabisa kabisa.
Lakini pia Kigoma, najua si ndio hivi karibuni kulikuwa kuna tukio la kuvamiwa nyumba na kuua watu 6 na yule mtu akafariki tena njiani watu 7.
Mm? Mm. Ya.
Matukio yamekuwa yani Kigoma kidogo tunamhitaji Mungu sana.
Mungu awasaidie, Mungu awasaidie.
Mungu asaidie sana.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ni habari kutoka Kigoma. Tuko mezani msikilizaji, na kuna habari pia kutoka kwa waziri wa nishati January Makamba amesema kijiji cha mwisho kupata umeme nchini itakuwa mwezi Machi mwaka 2023.
Mhm.
Yaani kijiji cha mwisho kabisa kupata umeme maana yake ni kwamba, yani kwa lugha nyingine ni kwamba mpaka Machi 2023 vijiji vyote vitakuwa vimepata umeme.
Kijiji cha mwisho. Mm. Mhm. Nataka nimepata umeme. In Tanzania in general. Kwa Tanzania yote.
Kwa Tanzania yote ndio. Yaani kijiji cha mwisho maana yake sasa kwa katika ngazi kuna mkoa, kuna wilaya na nini. Kwa hiyo ina maana kijiji ndio ngazi ya mwisho kiserikali.
Ya.
Kwa hiyo kijiji cha mwisho litakuwa ni mwaka 2023. Maana yake kwa kauli hii kwamba mwaka 2023 ifikapo Machi 2023 vijiji vyote vya Tanzania vitakuwa na nini?
Vitakuwa na umeme.
Na umeme.
Na umeme. Ah, hapo nimekuelewa.
Unaona? Kwa hiyo kauli hiyo ambayo imefanya wananchi wengi wenye ukosefu wa nishati hiyo kuwa na matumaini kwamba wanaondokana sasa na giza la muda mrefu.
Mrefu, aha.
Unaona Kwa hiyo sambamba na kauli hiyo pia Waziri Makamba amewahakikishia wananchi wa kijiji cha Bulela kilichopo Geita
Yes. Mm.
Karibu kabla ya siku kuu ya Krismasi ambapo ni Disemba 25, 2022 watakuwa wamepata huduma ya umeme ambao wataunganishiwa kwa shilingi 27,000 tu.
27 tu.
27.
Unawekea umeme ndani, unakula mema ya nchi.
27 ni hela ndogo sana.
Hela ndogo sana hiyo.
Mara ya mwisho nakumbuka nilitoa shilingi ngapi? Kama laki na kitu.
Nani ulitoa wewe?
Japo na mimi niliona ni ndogo kuliko toka ni mbali.
Ah, kwa laki.
Kuliko toka ni mbali sana.
Aha.
Ilikuwa kufanyiwa yani unajua umeme huwa gharama kubwa ni kwenye wiring.
Ya.
Maana wireless unafanya mwenyewe.
Ya.
Alafu baada ya hapo ndo unaenda TANESCO, unaenda kufanya kuna form na nini. Kwa hiyo wanasema kwamba kabla ahadi sasa ya Waziri Makamba, unaona kabla ya Christmas Disemba 25, 2022 watakuwa wamepata huduma ya umeme.
Kabla. Sawa. Sawa. Ah, habari nzuri hiyo, habari njema hiyo.
Unaona ambao wataunganishiwa kwa shilingi 27,000 tu. Kwa hiyo ina maana kama ni maandalizi ya kufanya wiring na nini, basi unaweza kuanza mapema na kuanza kuandaa hiyo 27,000 ili itakapofika sasa, sio itakapofika, yani kabla ya Disemba 25, basi nyumbani kwako kuwe kumeshafika umeme. Kwa hiyo ni habari njema kutoka kwa Waziri wa Nishati January Makamba. Lakini Waziri Makamba amesema hayo akiwa katika ziara ya kikazi aliyoifanya kijijini hapo na mengine na maeneo mengine ya kanda ya Ziwa kwa ajili ya kusikiliza na kutatua changamoto za umeme kwa wananchi.
Sawa. Kwa wananchi, kwa Watanzania.
Kijiji cha mwisho kupata umeme Machi 2023. Kwa Tanzania yote tutakuwa tuko hewani.
Sawa. Tuko vizuri. Tutapata ajira vijana wengi bana. Maana umeme ukishasambaa vijijini watu watafungua saruni, watu watafungua maeneo pa kuchomelea chomelea, wakaanga vichipsi usiku watakuwa wengi sana, mambo kama hayo.
Fursa pia zitaongezeka.
Zitaongezeka. Bwana, tuma message yako kupitia 0744 0744 95 40 68. Kipindi ni mezani, tupo watu wawili ndani ya studio, Dennis Tibesuko pamoja na Lea Mnyambo mpaka majira ya saa 12 za jioni. Ni kwamba jumuiya ya wazazi CCM yajipanga kuboresha ushindi wa kielimu, na katika habari picha naona katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo akiongea hapa. Ni moja ya katibu ambaye anafanya vizuri sana. Tunatangia ingie madarakani, amefanya ziara mikoa mbalimbali akijaribu kukemea rushwa, lakini pia akijaribu kuelekeza wale vijana kujiengeji sana kwenye CCM, lakini pia ukisha kama UVCCM pia wanalinda sera za chama cha CCM. Sasa ni kwamba jumuiya ya Umoja wa Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM imeazimia kuboresha shule zote zinazomilikiwa na jumuiya hiyo kwa kuwa zenye viwango, vigezo, vipimo na utofauti ili kuingia kwenye ubora na ushindani sawa na shule nyingine. Nukuu kutoka kwa mheshimiwa kutoka kwa Chongolo hapa anasema kwamba katibu mkuu, nikiendeleza hapa ni kwamba katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo ameyasema hayo leo jijini Dodoma wakati akiongea kwenye kikao cha wakuu wa shule za Umoja wa Jumuiya ya Wazazi Tanzania na kutaka maboresho hayo kuhusisha makundi ikiwemo wanafunzi wenye ufaulu mzuri, ufaulu wa kati na wale wasiojiweza kabisa. Amesema hili kuendana na malengo ya kuanzisha shule hizo, inatakiwa kila kundi lipewe dozi kulingana na hali halisi. Kwa hiyo hapa ni mheshimiwa katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo akisema kwamba bwana, shule za CCM ambazo zimeanzishwa hizi na sasa hivi asilimia kubwa shule za CCM sasa hivi zinafaulu.
Zinaleta matokeo mazuri.
Zinaleta matokeo mazuri. Sababu wanataka wawekeze kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa mizuri pia, lakini pia wanahakikisha kwamba kila mtoto atakayeenda pale kwenye shule ya CCM ahakikishe hata kama ulikuwa hujui moja kujumlisha moja, utajua.
Utajua. Sawa.
Umenielewa?
Pamoja na kwamba kuna matukio kadha wa kadha yanatokea kwa mkoani Kigoma, lakini pia kumebarikiwa pia.
Kigoma.
Hivi karibuni kuna habari iliweza kutrend sana katika vyombo mbalimbali vya habari kuhusiana na kijana mmoja ambaye alikuwa ni mbunifu, aliweza kubuni redio, aliweza wanasema kufanya kuanzisha kituo cha redio, yani kubuni na akaweza kuwa anatangaza, akawa anaita Kigoma FM.
Sawa. Ya. Kituo cha redio. Nafanya hatari sana.
Kwa hiyo kijana huyu baada ya kufanya ubunifu huo, habari zikasambaa vyombo vya habari, wakachukua hizo habari na nini. Kwa hiyo baadaye sasa waziri wa habari Nape Nnauye akaweza kumtafuta huyu kijana Na kuweza kuzungumza naye, na baada ya kuzungumza naye akamwambia kwamba atawaagiza TCRA waweze kumtembelea wakapate kuangalia ubunifu ambao wameufanya.
Sawa. Mhm.
Unaona eh?
Sawa.
Kwa hiyo wakawa wamefanya hivyo, wamekwenda kumtembelea, na baada ya kumtembelea walipokagua kweli, kupima, wakaona kweli huyu kijana ana uwezo, ana uwezo.
Mhm. Mm.
Lakini kijana huyu anaitwa Zuberi Ismaili ambaye ni mkazi wa Kigoma Ujiji. Aliweza kubuni kituo cha redio, lakini leo hii tena ameonekana akibomoa hicho kituo.
Akibomoa.
Yeye anabomoa, maana si alikuwa amekijenga nyumba tu ya kawaida, nyumba ile ya kawaida tu ile, yani huku chini kama ya tope ziloka, yani nyumba tu za kawaida.
Sawa, amekijenga tu nyumba ya kawaida. Zile locals, nyumba za local, tuseme local zile. Mm. Mhm.
Kwa hiyo leo ameonekana akifanya juhudi aking'oa aking'oa ile sasa ile mitambo juu kule antena na nini.
Aha, ya. Mhm.
Lakini baada ya kuhojiwa akasema ni kwamba sasa safari yake ya kwenda kwenye masomo imewadia kwa sababu ameweza kupata mdhamini baada ya habari hizi kwenda huku na huku, lakini pia baada ya waziri mwenye dhamana kuweza kuagiza TCRA pale wakakagua, wakamwambia kwamba tutarejea, tutakupa taarifa kwamba tunakusaidiaje, lakini anasema hakuona majibu yoyote, lakini anasema labda wanaendelea na juhudi.
Ah, amewadia. Ya.
Lakini akiwa katika wakati huo ikatokea chuo kimoja ambacho kiko Dar es Salaam Mbezi kule, kikawa kimempigia simu na kwamba watamdhamini kuhakikisha kwamba atasoma masomo yake kwa muda wa miaka 3.
Sawa.
Huyu hapa ngoja tumsikilize hapa kidogo.
Tumsikie.
Mpaka saizi wako kimya, ila nashukuru tu Millard Ayo kuweza kunitangaza na kutokana na wadau ambao nimewapata mimi kwenye kupitia ile njia ya simu kunipongeza. Kuna vyuo ambavyo vilinihitaji kunisomesha mimi, lakini kipo chuo kimoja kilionyesha nia thabiti kunisomesha mimi. Kipo kinaitwa Alpha, kipo Mbezi Beach. Aha, kilionyesha nia thabiti kunisomesha mimi. Basi hicho chuo na mimi niliweza kuridhika nacho, na mpaka sasa niko najiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea huko Dar es Salaam. Mimi kama mnavyokumbuka mkuu wa wilaya alisema atanisomesha kwanza lugha ya English course, nielewe English course, alafu baada ya hapo sasa ndo nitakuja kuisoma electronics. Basi hicho chuo kimetolea kunisomesha hivyo vyote ambavyo alitaka nisomeshe mkuu wa wilaya, na kimeniambia kitanisomesha masomo ya ziada. Basi hivyo nakishukuru, na chuo hicho kipo Dar es Salaam. Na Dar es Salaam mimi kwenda Dar es Salaam ni mara yangu kama ya tatu. Mara ya kwanza nilienda kwa ubunifu wa pikipiki kama nilivyoweza kuona, na mara ya pili nilienda kwa ajili ya Costech. Costech waliniita pale, na hii ndo mara ya tatu naenda kwa ajili ya kusoma hicho kitu ambacho wamedhamiria kunisomesha mimi. Kuhusu gharama, maana wamesema watanisomesha kwa miaka 3, na niliwauliza kuhusu gharama nini, wakasema yani hilo halina shida, tutakugharamikia sisi kwa hiyo miaka 3 kila kitu, na utasoma hapa bure. Basi mimi naweza kushukuru tu hicho chuo.
Habari njema hiyo.
Haya, kwa hiyo kama tulivyomsikia kwamba baada ya kutengeneza hicho kituo kwanza alipata udhamini kutoka kwa mkuu wa wilaya, alimwambia kwamba atamsponsor kwenda kusoma, atamdhamini kwenda kusoma.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Sawa. Mm.
Lakini sasa baadaye akapigiwa na chuo kwamba hicho chuo kinaitwa Alpha kiko Mbezi, kwamba atabidi akasome hayo masomo yake ya sayansi na teknolojia, nafikiri huko mambo haya ya nani ya ubunifu bunifu.
Mhm. Yeah, masuala kama hayo ya. Mm. Ya IT masuala kama hayo.
Kwa hiyo
Mhm.
ameweza kupata hiyo nafasi hiyo, lakini tunajifunza kitu cha kujifunza hapa ni kwamba ni vizuri kuonyesha kile ambacho Mungu ametupa.
Ya ulicho nacho ya.
Unajua kuna mtoto anaweza kazaliwa mdogo anafanya vitu fulani, acha!
Acha ya.
Unaona, yani tunamkemea kemea na nini na nini.
Acha. Ndio maana kuna kipindi cha kwambia mimi kipindi niko mdogo nilikuwa natengeneza mitaro ya maji. Sasa sijui na si ningesomea nini? Sijui ningesomea masuala ya maji.
Ulikuwa na ulikuwa engineer.
Natengeneza mitaro ya maji. Eh, ndio engineer hiyo.
Sasa ulikuwa unatengeneza mtaro wa maji.
Yaani nilikuwa na uwezo maji kupita chini underground yaonekana maybe kutoka hapa mpaka maybe mpaka kwa kitanda. Chini kwa chini.
Ulikuwa unatengeneza hivi.
Eh, nilikuwa nachimba maji yanapita chini kwa chini.
Kwa hiyo tukudhamini.
Kumbe niko bado kipindi ambacho nilikuwa niko mdogo bado niko mdogo sana ni kusomea.
Ndio nakuuliza tukudhamini.
Hamna.
Kwa hiyo kwa kweli hicho ndio kitu ambacho amekutana nacho kijana.
Ah, eh, mm,
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa ajili yake kwa sababu ameweza kuonyesha, lakini unaona jinsi anavyozungumza kwamba kabla hata ile aliwahi kutengeneza ubunifu wa pikipiki.
Ya. Piki piki.
Unaona, kwa hiyo ina maana ameenda akijaribu jaribu sana kwamba labda nifanye hiki, nifanye pikipiki, hakuna mtu alihangaika naye, unaona Pia alitrend sana kwenye mitandao pikipiki yake alibuni na nini, lakini hakukuwa na mwitikio wote.
Ya. Ya. Alisema kitu cha kawaida, kitu cha kawaida ya.
Lakini kituo cha redio hiki kidogo habari zikawa zimefikia mheshimiwa waziri.
Ya. Ah, tangaza mtaa kwa mtaa.
Kwa hiyo naye akaweza ile kitendo cha kupiga tu simu basi kila mmoja akaweza kuchukua nini hatua hiyo. Na ni huko Kigoma, lakini tusikilize kidogo heshima ambayo amepewa Mabeyo na wakati anaagwa leo. Tuone hapo na yeye ameweza kuagwa leo kwa heshima pale jijini Dar es Salaam.
Kwa gwaride la maana.
Umesikia eh?
Nasikia gwaride, nasikia gwaride.
Eh?
Ya.
Nimekuona
Ah, nilikuwa natoa heshima na mimi ya ya.
wanatoa heshima zao, wanasema ni heshima kwa sababu alikuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania.
Hajaweza kuongea Mabeyo, labda hajaweza kuongea chochote kuhusu shukrani hawa.
Amezungumza lakini kwa ufupi sana. Kikubwa alichozungumza amesema kwamba yeye ameweza kufanya kazi hiyo kwa juhudi na kwa weledi mkubwa kwa sababu anaipenda nchi yake ya Tanzania.
Sawa. Anaipenda nchi yake ya.
Kwa hiyo akasema na anawataka Watanzania kila mmoja kwenye nafasi yake afanye huku akipenda Tanzania.
Tanzania.
Yeye atangulize uzalendo mbele wa nchi yake.
Sawa sawa.
Naye amezungumza japo ni kwa ufupi, lakini amezungumza.
Aha.
Tukumbuke kwamba alikwisha kustaafu muda mrefu na nafasi yake sikwisha kuchukuliwa.
Amezungumza. Ya. Zamani zamani.
Kwa hiyo leo alikuwa ni zoezi tu la kufanyaje, la kumwaga.
Aha. Kama kuagwa rasmi. Saa 10:50 tupo watu wawili, Denis Tibesigo na Lea Mnyambwa mpaka majira ya saa 12 za jioni. Barikiwa sana ambao unatoa message kupitia 0744 0744 95 40 68. Bundara Oscar unasema tuko pamoja sana. Ya bwana, nikusogezee habari ambayo nimekuandalia jioni ya leo pia kabla tujaenda kwa Lea Mnyambwa ni kwamba IGP Sirro afanya mabadiliko ya jeshi la polisi. Nikusogezee hapa kupitia kipindi cha mezani. Ni kwamba mabadiliko kidogo hapa.
Amefanya mabadiliko. Makamanda. Jeshi, makamanda.
Ya. Ni kwamba ndugu wanahabari, napenda kuwajulisha kuwa hivi karibuni mkuu wa jeshi la polisi nchini amefanya mabadiliko madogo ya makamanda wa polisi mkoa katika uhamisho huo. Kamishna msaidizi wa polisi ACP Ramadhani Kingai ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni amehamishwa kwenda mkoa wa Kigoma kuchukua nafasi ya kamishna msaidizi wa polisi ACP James Manyama ambaye anastaafu, na kamishna msaidizi wa polisi ACP Mtatilo Kitukwi ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Lindi amehamishwa mkoa wa kipolisi Kinondoni kuchukua nafasi ya Ramadhani Kingai. Ndugu wanahabari, aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa mkoa ya aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Tanga, kamishna msaidizi wa polisi ACP Marco Chirwa anakuwa kamanda wa polisi mkoa wa Lindi kuchukua nafasi ya amemhamisha kamishna msaidizi wa polisi ACP Abdalla Musa ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa Mjini Magharibi kwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa Kusini Pemba, na nafasi yake imechukuliwa na kamishna msaidizi wa polisi ACP Richard hapa anaitwa Richard Mchomvu ambaye alikuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba. Kwa hiyo hivyo kwa mabadiliko yametokea na mabadiliko yamefanywa na IGP Simon Sirro. Hii hapa ni Mezani, tupo katika habari za kitaifa jioni leo.
Amefanya mabadiliko hayo.
Yes.
Ni taarifa kwa umma. Sawa, lakini Tanzania imekataa kuwa kapu la shahada feki.
Imekataa tena?
Imekataa
Kwa nini?
Shahada maana yake ni degree fakes.
Za kufanyeje? Tukusikilize.
Yaani serikali nchini imesema haitafanya uzembe tena kwenye usimamizi wa ubora wa elimu na kuitaka tume ya vyuo vikuu TCU kuhakikisha inaendeleza udhibiti wa ubora wa elimu katika ngazi ya vyuo vikuu nchini. Sasa unaona kwamba mtu mwingine anaweza kumaliza chuo kikuu, yani amemaliza chuo kikuu, lakini unaweza kumwambia andike hata barua ya maombi, yani inakuwa shida kweli kweli.
Nakuwa amemaliza ile mradi.
Yani huwezi kujua kama ameweza kupita katika chuo kikuu na akapata hiyo degree.
Mhm.
Lakini waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameyasema hayo katika sherehe za siku ya chuo kikuu cha Iringa na kusema hakutakuwa na shinikizo lolote la utoaji wa shahada zisizokidhi vigezo kwenye kazi za kitaaluma. Amesema lengo la kuanzishwa TCU ni pamoja na kuhakikisha inasimamia kwa weledi elimu ya vyuo vikuu nchini na kufanya utambuzi na uidhinishaji wa elimu vyuo vikuu kabla ya chuo kikuu chochote kuanzishwa.
Mhm.
Lakini pia Waziri Mkenda amesema ili kuwe na wataalamu wazuri katika sekta ya afya ni vyema kuangalia uwezekano na wa uwepo wa kuongezwa kwa vigezo hasa katika usimamizi wa masuala ya tiba unaoakisi ubora wa elimu.
Mhm. Sawa. Mhm.
Anasema tukicheza na ubora wa elimu tutaua nchi yetu.
Sawa sawa.
Unaona?
Mhm.
Na anasema na hapa nchini vipo baadhi ya vyuo binafsi ambavyo ili viwe na wanafunzi wengi vinatoa GPA kubwa pasi na kujali ubora, pasipo kujali ubora na uwezo wa wahitimu wao Tanzania.
Mm.
Sio kapu la kutuletea degree shahada feki. Naelewa? Yani kuna vyuo ambavyo ni binafsi, vyuo vikuu.
Nakuelewa. Mm.
Sasa ili wanasema kujibrand, yani ili kujibrand ili kuonekana kwamba ni chuo bora, kwa hiyo wanatoa GPA nzuri nzuri.
Ya.
Unaona eh?
Ya. Za kushawishi.
Ehe, ili watu waseme yani hao ukifika pale unafaulu vizuri sana.
Ya.
Lakini anasema kwa utaratibu huo nchi yetu basi itakuwa watatuletea katika watatufanya tuwe tuna shahada fake and degree fake.
Mm.
Sisi sio kapu la kutuletea degree fake. Lakini Profesa Mkenda amebainisha kuwa vigezo vya udahili na utoaji na ubora elimu vinafahamika. Hivyo tathmini ikifanyika kwa uadilifu na vikiangaliwa vigezo, kila mtu atapata halali yake kwa mujibu wa vigezo husika badala ya kuchukulia kawaida. Lakini anasema nchi yetu haiwezi kuendelea kwa kupeana nafasi kwa undugu, unaona kwa upendeleo.
Mhm. Sawa. Mm.
Ila tunaweza tukaendelea tukipeana nafasi kwa uwezo, vipaji na juhudi.
Sawa.
Unaona, sio kwa sababu baba yako ana hela, ana hela nyingi ndio upewe hapo, hapana.
Aha. Sawa. Haiwezekani kabisa.
Amekataa kabisa.
Mm.
Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesisitiza hizo.
Sawa.
Lakini pia amesema mtu anaweza kuwa na akili nyingi lakini akawa mvivu na mlevi licha ya kuwa na uwezo mkubwa, lakini pia uzembe ukamtawala.
Sawa.
Unaona eh?
Aha.
Lakini anasema hivyo lazima TCU isimamie ubora na kufanya kazi kwa kasi ili Tanzania iwe na elimu bora. Hayo ni maagizo ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda.
Mhm.
Amezungumza hayo kwamba Tanzania sio kapu la degree fake, tafadhali sana. Tutake radhi.
Hatari sana. Saa 11 kasoro tupo mezani hapa. Ni kwamba mkuu wa mkoa wa Rukwa Mheshimiwa Joseph amezindua kampeni ya chanjo kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, watu mashuhuri na viongozi wa dini inayolenga kuongeza kasi ya uchanjaji wa chanjo dhidi ya Uviko 19 mkoani humo, ambapo mheshimiwa huyo amezindua kampeni hiyo leo Sumbawanga mkoani Rukwa, ambapo ametoa rai kwa wataalamu wa afya kutoa ushirikiano wa karibu kwa wahudumu wa afya ngazi ya jamii, watu mashuhuri na viongozi wa dini ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa hatua ya uchanjaji wa chanjo ya Uviko 19. Akizungumza mheshimiwa amesema uzinduzi wa ngazi ya mikoa ulifanyika na chanjo ikaanza kutolewa kwenye vituo vya kutolea huduma hizo za afya na asilimia 10.1 ya wana Rukwa wamekwisha chanjwa chanjo hiyo, ambayo ni idadi ndogo sana kulingana na mikoa mingine na pembeni kama Ruvuma ni asilimia 46 na Katavi ni asilimia 33 hadi Julai 3 mwaka huu. Naona hii ni habari ambayo pia mpaka dakika inaendelea kuchukua nafasi, watu wakiendelea kutoa elimu na kuendelea kuhamasisha watu kuenda kupata chanjo ya corona au
Kwamba mwitikio kwa huko nani Ruvuma ni mdogo,
ndogo sana, asilimia 10.1 point moja ya mkoa mzima, idadi ndogo sana hii.
10% mkoa mzima.
Kwa hiyo ambia watu kwamba wachanjwe bwana.
Kwa
Tupate habari moja mwisho afu tukapate burudani jioni leo kupitia kipindi cha Mezani. Kipindi wani Mezani, tupo watu wawili, Dennis Tibesigwa na Lea Mnyambwa mpaka majira ya saa 12 za jioni tutakapokuwa tukwambia bye bye. Tupo katika habari za kitaifa na Kiseke pale semina inaendelea na inaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Laurent Magike. Fika pale, kama umetafuta mtoto muda mrefu hujapata, unaota ndoto za ajabu, unaolewa unaachika, au ni miaka 40 mpaka sasa hivi hujaolewa.
Hujaolewa eh?
Mpaka uso umekuwa mkali, njoo uombewe. Karibu sana.
Kwa hiyo mtu afike pale aweze kupata muujiza wake siku ya leo.
Sawa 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 sawa.
Lakini kikubwa ni kwamba wajumbe wa bodi ya mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Arusha wametembelea kukagua mtambo unaochakata na kusambaza maji Ziwa Victoria, ziwa letu hapo nje, kutoka mkoa wa Mwanza hadi Shinyanga na Tabora kwa kutumia mtambo huo.
Sawa. Mwanza.
Lakini wajumbe hao wa bodi ya maji Arusha unafahamika kama AUWASA wamefanya ziara wakiwa wameambatana mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kahama Shinyanga KASHIWASA, mhandisi Patrick Nzamba na wajumbe wa bodi ya mjini maji Arusha kwa lengo la kujifunza na kubadilishana mawazo ya utendaji kazi na mamlaka ya maji.
Sawa. Sawa.
Lakini makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka mamlaka hiyo ya maji Arusha AUWASA, Dr. Jacqueline Mkindi amesema wamefanya ziara katika mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Kahama Shinyanga ili kujifunza jinsi gani wanavyoweza kuendesha mamlaka yao na kupata matokeo chanya kama ilivyo KASHIWASA, yani huko Shinyanga.
Sawa. Aha.
Lakini Dr. Mkindi amesema katika ziara hiyo wamejifunza vitu vingi vizuri kutoka KASHIWASA, ambapo wapo kama bodi ya maji Arusha AUWASA watakwenda kuifanyia kazi na kuongeza ufanisi na utendaji kazi kwenye mamlaka hiyo ya maji huko Arusha.
Sawa.
Anasema awali mkurugenzi mtendaji wa KASHIWASA mhandisi Patrick Nzamba amezungumza na wajumbe wa bodi ya maji AUWASA na ameeleza kuwa lengo la kuanzishwa kwa mamlaka hiyo mwaka 2009 ilikuwa ni kutatua changamoto ya maji katika mji wa Shinyanga na Kahama, lakini hivi sasa miji mingi inahitaji maji hayo kama vile Mwanza, Ngudu, Shinyanga na Tabora, baadaye Isaka, Kishapu, Kagongwa, Igunga na Tabora. Nasema kwa hiyo wao ni waanzilishaji wa maji wala sio wasambazaji, kwani kazi ya kusambaza maji kwa mteja mmoja mmoja inafanywa na mamlaka za maji katika miji husika kama vile KUWASA na SHUWASA ambao ndio wateja wakubwa wa maji pamoja na kamati za maji vijijini. Hata hivyo, mhandisi Mzamba amesema katika ziara hiyo imekuwa na mafanikio pia kwao, ambapo wamebadilishana mawazo na kupeana ushauri wa kiutendaji kazi, hali itakayosaidia kuboresha utendaji wa kazi KASHIWASA kutoka mkoa wa Shinyanga. Nafikiri pia baadhi ya mitambo katika jengo karibu na Ziwa Victoria, anasema kuna mitambo ambayo iko karibu na Ziwa Victoria ambayo itasaidia kutumika kusukuma maji kutoka kituo cha kutibu maji cha Ihelele, kilomita chache kutoka ziwani Ihelele.
Sawa.
Unaona. Basi kwa hiyo ni habari
Baba sawa. Sawa, tumekuelewa.
iko hivyo.
Niko hivyo. Sawa, tukapate burudani sasa hivi ni saa 11 kamili. Tukirejea tutapitia message kidogo afu tuende katika habari za kimataifa. Tupo watu wawili, Dennis Tibesigwa na Lea Mnyambwa mpaka majira ya saa 12 za jioni. Usitoke hapo. Endeleza kutuangalia hapo unayetuangalia, lakini unatusikiliza, lakini pia tunapatikana Living Water Plus.
Tunaambia tuko live YouTube, tuko live YouTube, unaweza kutufuatilia ukiingia YouTube ukiandika water, Living Water Living Water Plus, basi unaweza kutupata moja kwa moja, tuko live msikilizaji, unaweza kutufuatilia.
Tuko live hapa, tuko live ya, tuko live YouTube. Yeah. Utachirambo. Amen. Asante sana.
Mazoea, mazoea, mazoea baba yana tabu zake.
Shida zake. Mazoea, mazoea, mazoea mama na shida zake.
Mazoea, mazoea, mazoea mama yana shida zake. Mazoea, mazoea, mazoea baba yana tabu zake.
Mambo ya mazoea.
Unasikiliza Living Water FM.
Mazoea, mazoea, mazoea mama yana shida zake.
Kumzoea Mungu kama babu yako, acha kumzoea Mungu kama shemeji yako, acha kumzoea Mungu kama babu yako, acha kumzoea Mungu kama shemeji yako.
Acha, acha, acha mazoea baba. Acha, acha kumzoea Mungu. Kumbuka Sodoma walimzoea Mungu, mwisho wake waliangamia. Acha, acha, acha mazoea mama. Acha, acha kumzoea Mungu. Mke wa Lutu alimzoea Mungu, mwisho wake akakuzoea chuki. Acha, acha, acha mazoea baba.
Unasikiliza Living Water FM 103.3 Mwanza, Tanzania.
Acha, acha kumzoea Mungu. Kumbuka Sodoma waliangamia. Acha, acha, acha mazoea mama. Acha, acha kumzoea Mungu. Mke wa Lutu alimzoea Mungu, mwisho wake akakuzoea chuki.
Living Water FM.
Angalia walevi kanisani bado wamo wamo. Angalia wazinzi kanisani bado wamo wamo. Angalia wachawi kanisani bado wamo wamo.
Kanisani bado wamo wamo,
Angalia walevi kanisani bado wamo wamo.
kanisani mabaya wamo wamo,
Angalia wazinzi kanisani bado wamo wamo.
kanisani mimi wamo wamo,
Angalia wachawi kanisani bado wamo wamo.
kanisani bado wamo wamo, mzoea Mungu kama shemeji yao, eti wamemzoea Mungu kama shemeji yao.
Eti wamemzoea kama babu yao, eti wamemzoea kama shemeji yao, eti wamemzoea Mungu kama babu yao, eti wamemzoea Mungu kama shemeji yao.
Mzoea Mungu shemeji yao.
Acha, acha, acha mazoea baba. Acha, acha kumzoea Mungu. Kumbuka Sodoma walimzoea Mungu, mwisho wake waliangamia. Acha, acha, acha mazoea mama. Acha, acha kumzoea Mungu. Mke wa Lutu alimzoea Mungu, mwisho wake akakuzoea chuki. Acha, acha, acha mazoea baba. Acha, acha kumzoea Mungu. Kumbuka Sodoma walimzoea Mungu, mwisho wake waliangamia. Acha, acha, acha mazoea mama. Acha, acha kumzoea Mungu. Mke wa Lutu alimzoea Mungu, mwisho wake akakuzoea chuki.
Unasikiliza Living Water FM 103.3.
Sawa, baada ya mapumziko wasikia wanakuambia hacha mazoea, mazoea ni mabaya sana. Vijana kutoka pale Kiseke A wanakuambia acha mazoea. Tunaelekea kwenye upande wa message, baada ya message tutaelekea katika habari za kimataifa jioni ya leo. Karibu sana dada ya Mnyambwa, utupitishie message ambazo zimeshatufikia jioni ya leo kupitia kipindi cha Mezani.
Katika meseji ambazo tumeweza kutumiwa na wasikilizaji hapa, lakini pia tuwakumbushe kwamba ibada inaendelea pale Kiseke.
Sawa sawa.
Ehe. Wanalopo tuko pamoja sana kwenye wanajopo.
Wanajopo, wanajopo, wanajopo.
Haya, bila shaka wanajopo, lakini ameandika wanalopo nikajua ni jina lake hili au anamaanisha tuko lopolopo.
Hatari sana hiyo.
Okay, wanajopo tuko pamoja sana kwenye kipindi cha mezani. Ni mama Tebelo Ibanda moja, asante sana.
Asante bibi.
Anasema nawapata sana pande za Capri Point hapa. Anaitwa Gerard Magesa. Mungu akubariki sana Gerard Magesa.
Asante sana.
Kaka Dennis na dada Lea tunawapata vizuri sana hapa tulipo Kahama Mashinini. Anaitwa Mzee Odinga fundi aluminium. Haya, asante sana.
Asante mzee Odinga bwana.
Anasema kaka Dennis, huyo bibi aliyeuawa huko Kigoma, aliyemuua huyo bibi ni jirani yake na aliyempeleka hospitali ni nani? Ni Alex Vituro kutoka Kasalaji Buchosa TZ. Vyanzo havijasema kwamba ni jirani yake, lakini ni mtu amepita, ametoka kulewa anapita, kwa hiyo anaweza kuingia nyumba yoyote tu.
Ya, labda alipita mtaa kwa labda mtaa jirani yake ya.
Ehe. Sawa, na swala la kupelekwa hospitali, ukishapiga kelele na nini, watu watakuja wengi tu watakupeleka.
Watajitokeza wengi mno ya.
Tuko pamoja sana. Naitwa James Yakobo, Aziz Ki welcome Yanga. Haya, sawa. Anasema kaka Dennis, tuko pamoja hadi mwisho.
Haya bwana.
Ni Alex Bituro kutoka Kasalaji Buchosa.
Asante Alexi.
Haya, anasema naitwa Sabo Maingu Gabayara. Anasema niko kibao cha shule ya Samia Igoma, tuko pamoja sana.
Ah, barikiwa sana.
Juma Fabian Muhangaza original kutoka Ngara Terungwe, kwa sasa unasema unapatikana Mwanza Big Bite. Unasema tuko pamoja sana ndugu yangu, asante sana.
Barikiwa sana, barikiwa sana.
Lakini pia anasema da Kigoma ameamua mnaua hadi bibi kamelewa kabibi kamelewa mkizani ni mwizi. Mbona kwetu walevi wanajichanganya sana, ila tunawapa maelekezo haya. Asante sana, hajasema jina lake.
Asante.
Anasema huyo bibi Mungu ampokee, amsamee makosa yake. Anaitwa Mama Ben, Mama Bena kutoka Kitangili.
Asante Mabena.
Aya, asante sana jamani, huyo bibi pole yake amekufa kwa bahati mbaya. Mabibi wengine wawe wanalala mapema. Mama Rama Jikonde kwa anakopatikana.
Asante, asante. Walale mapema bwana.
Mabibi wawe wanalala mapema.
Miaka 80 unakunywa pombe afu saa 6 za usiku unaenda wapi wewe?
Kwanza macho yenyewe ameshapoteza uwezo wa kuona, ukiongeza na pombe inakuwa tena shida.
Ni hatari sana.
Anasema huyu bibi alikuwa anasema alikuwa haya, anasema haya, anasema hizo asikuwa pombe, labda alikuwa tu katika harakati za kuanga na nini. Anasema hata huku wapo mtawasikia tu haya. Anasema Moshi Ntambi akiwa Igombe Bujingwa, anasema tuombe wagonjwa, maana sala zetu ni dawa kwao. Asante sana, tuko pamoja sana kaka Dennis. Anaitwa mimi Faida, anasema anaitwa Faida kutoka maeneo ya pale Pasiansi.
Asante sana, barikiwa sana.
Naitwa Lukawa Nyapi toka Mwarina, anasema tumsifu Kristo, amina.
Amina.
Anasema nisome kama Marele wa Marere kutoka Nyamatongo, Kabusuri Kona, kaka na dada pamoja sana, asante sana.
Asante. Barikiwa sana, barikiwa sana.
Nasema jamani, huyo bibi kaniuma sana. Anaitwa Sonia akiwa maeneo pale Lumala.
Asante Sonia.
Sonia anasema tuko pamoja mpaka mwisho. Anaitwa Teddy, asante sana Teddy. Tobias M Maduka moja kutoka Mwanzuki Shilelo Misungwi.
Anasemaje?
Mungu anasema tuko pamoja sana.
Asante sana.
Mungu ambariki sana. Anasema naitwa Hosia James kutoka Mahando Kerewe, tuko pamoja hadi mwisho.
Barikiwa sana.
Kaka Dina dada, tuko pamoja sana mezani. Anaitwa Joyce Moshi, asante sana.
Asante sana toka Buseru pale.
Dada, mimi nawapata vizuri. Anaitwa Samuel toka Kisesa.
Asante Samuel.
Huyu anasema anaitwa Usia James kutoka Mahande Ukerewe, anasema tuko pamoja hadi mwisho, asante.
Barikiwa sana.
Huyu anasema kwamba haya, huyu anasema tuko pamoja sana. Naona hapa kuna message kidogo hapa hajakaa sawa.
Sawa sawa.
Haya, huyu anasema tuko pamoja sana, alafu kumwisho message yake haijafika mwisho, lakini huyu anasema kwamba ngoja nifanye hivi tuende namna hii.
Haijakamilika. Sawa sawa, twende namna hii.
Tuende namna hii.
Twende namna hii, twende namna hii, twende namna hii.
Kidadi anasema tuko pamoja mwanzo hadi mwisho. Anaitwa Mama Martha pande za Bugoranya, Mwanza.
Mhm.
Asante sana.
Asante.
Nafikiri muda sasa tunaweza kusoma.
Ya, mda ume.
Anasema Mama Rachel pande za Magu, tuko pamoja sana.
Mhm.
Asante sana. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi, baadaye tutakuja tena kuangalia ujumbe wako mfupi ambao umetutumia.
Mm. Sawa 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 sawa.
Tutakwenda kusoma moja kwa moja.
Tena kwenye habari za kimataifa juma leo, juma ngapi leo?
Leo ni Ijumaa ya tarehe 15, tarehe 15 ya mwezi wa 7 2022.
Tarehe ngapi leo? Kweli. Mm. Mwaka? Aha, sawa. Unaitwa nani?
Nani mimi?
Mm.
Kwamba naitwa nani?
Mm.
Naitwa Lea.
Nani?
Lea.
Nyingine Lea tu.
Lea.
Ah, hatari sana. Habari za kimataifa ambazo tumetuandalia kimataifa leo.
Katika habari sasa za kimataifa, hebu tuangalie nini kinaendelea katika mataifa mbalimbali.
Mhm. Sawa sawa.
Nakutana na habari ambayo inasema marais wa Somalia na Kenya kujadili uhusiano uliozorota baina ya nchi hizo.
Mhm. Mhm.
Ni Rais Hassan Sheikh Mahmud na mwenyeji wake Uhuru Kenyatta watajadili jinsi ya kuimarisha mahusiano ya kihistoria na ushirikiano baina ya nchi mbili.
Mm.
Msemaji wa rais wa Somalia amesema kuwa swala la biashara ya miraa, yani milungi, baina ya nchi hizo mbili pia litajadiliwa kando.
Mhm. Mm.
Lakini ziara hii ya kiongozi wa Somalia inakuja huku kukiwa na ripoti kuwa nchi hizi mbili zinapanga kusaini mkataba wa kufufua mauzo ya miraa nchini Somalia, yani hiyo mirungi sasa.
Mm. Sawa.
Lakini Somalia ilisitisha ununuzi wa zao hilo mwaka 2020 wakati wa janga la COVID-19.
Sawa.
Uhusiano wa baina ya Kenya na Somalia ulizorota sana wakati wa utawala wa rais wa zamani Mohamed Abdullahi Farmajo, wakati Somalia ilipokata uhusiano na Kenya kuingilia masuala ya kiandani ya nchi. Kenya ilikanusha madai hayo, lakini zaidi ya hayo, nchi mbili zimekuwa katika malumbano ya muda mrefu sana kuhusu umiliki wa eneo la majini lenye utajiri wa mafuta katika eneo la mpaka baina yao. Mwezi Oktoba mwaka jana, mahakama ya kimataifa ya haki ilitoa uamuzi dhidi ya Kenya.
Mm. Sawa.
Lakini kadhalika mwezi uliopita balozi wa Somalia nchini Kenya aliondoka nje ya mkutano katika mji mkuu Nairobi baada ya wanadiplomasia kutoka jimbo linalojitangaza uhuru wake la Somaliland kualikwa. Lakini haijawa wazi iwapo masuala haya yatajadiliwa katika ziara ya siku moja ya Rais Hassan Sheikh. Lakini hivi karibuni kuna habari ilipotiwa kwamba Kenya imeweza kujiondoa katika kikao cha kusikilizwa kwa kesi ya mzozo wa mpaka wa majini kati yake na Somalia.
Mm.
Kulikuwa kuna mzozo kati ya Somalia na Kenya, kuna eneo ambalo walikuwa wanagombania, na hilo eneo inaonekana kwamba lilikuwa lina utajiri wa mafuta, unaona eh?
Mm. Sawa. Wanagombania. Mm. Sawa sawa sawa.
Kwa hiyo ikapelekea kwamba Kenya ikaweza kujitoa kwenye hiyo kesi, yani kama vile waliona kwamba hiyo mahakama sasa ya kimataifa ICJ inawapendelea wa Somalia.
Mm. Inapendelea upande mmoja yani.
Inapendelea wa Somalia.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kama hii mahakama inawapendelea na ni wa Somalia, Kenya ikaamua kujitoa. Na eneo ambalo walikuwa wakigombania sasa lilikuwa na kilomita za mraba karibia 160,000 katika bahari ya Hindi, na inasemekana kwamba ilikuwa ni eneo lenye utajiri wa mafuta na gesi.
Mm. Na gesi. Sawa.
Kwa hiyo swala hilo ndio kitovu cha mzozo wa kidiplomasia na ambao ulikuwa umegubika hizi nchi mbili.
Mm. Nchi mbili sawa.
Sasa kutokana na kutokuwa na mahusiano, kuna maana kwamba kama kuna mahusiano fulani alikatika hapo, yani kila mmoja anajua ana kila mmoja kivyake, yani ule uhusiano ukawa kutokana na huo mzozo ukaenda ukaenda ukaenda, baadaye Kenya wakaona kama ile mahakama inapendelea Somalia, kwa Kenya wakaamua kujitoa kwenye huo kila mmoja apambane na hali yake.
Mm. Ya. Mm. Wakasema kila mmoja apambane na hali yake.
Sasa naona Rais sasa Hassan Sheikh Mahmud ambaye ameweza kuja sasa Kenya, lakini watajadili jinsi ya kuimarisha mahusiano sasa kwa upya baada tu ya muda mrefu basi kutokuwa na mahusiano mazuri.
Mm. Mhm. Sawa, tupo katika habari za kimataifa ndugu Mtanzania, kipindi Wani Mezani, Denis Tibesigwa na Lea Mnyambwa mpaka majira ya saa 12 za jioni. Tuko live YouTube, tuko live wapi?
Tuko live YouTube.
Hatari sana.
Unaweza kutupata ukiandika Living Water Plus, unaweza kutupata moja kwa moja.
Aha, tuko andikeje? Andike Living Water Plus.
Plus.
Aha, sawa. Bwana, moja ya habari ambayo imezidi kuvuma katika mitandao mingi ya kijamii ni kwamba daktari matatani tuhuma za kumbaka mama mjamzito akimfanyia upasuaji. Ni moja ya habari ya kimataifa ambayo imezidi kuchukua nafasi, huku wengi wakijiuliza, madaktari wengi labda kabla hawajaingia kwenye masuala ya upasuaji huwa wanapimwa labda akili. Maana mtu ni mgonjwa inabidi mfanyie upasuaji, wewe baada ya kumfanyia upasuaji unaweza kumfanyia mambo ya ajabu. Ni moja ya habari ambayo imezidi kuchukua nafasi katika habari picha, namuona mtuhumiwa hapa akifungwa pingu. Ni kwamba daktari wa ganzi alikamatwa mapema Jumatatu asubuhi baada ya kushtakiwa kwa kumbaka mgonjwa aliyelazwa wakati wa upasuaji katika hospitali ya wanawake ya Eroneida huko wapi? Huko nchini Janeiro. Kwa mujibu wa polisi, mwanaume huyo alinaswa na ujumbe wa usaidizi wa wanawake kwa jiji hilo baada ya uhalifu huo kurekodiwa kwenye video. Yaani daktari huyu aliingia kwenye hospitali, watu wamelazwa, wanawake wanataka kufanyiwa upasuaji, ajue kama kuna kamera zile za CCTV.
Yaani ni kwamba huyo daktari ni yule ambaye alienda kuchoma sasa ganzi kwa ajili sasa ya maandalizi ya operation.
Ya.
Kwa hiyo ukishachoma ganzi, fahamu huwa kidogo zinaondoka eh. Naona sasa ndo akaamua kufanya zoezi hilo.
Lakini unakuwa unaona. Ila nadhani akili inakuwa haijakaa vizuri nadhani. Kwa sababu hata ukienda kupigwa ganzi, mimi nishawahi kupigwa ganzi mara nyingi sana. Unakuwa unaona kinachoendelea. Ila yaani kinachoendelea unakuwa unakiona, ila unakuwa usikii maumivu, uwezi.
Lakini nguvu ya kupambana unakuwa hauna.
Kwenye mali mpiga sindano alafu akaanza kumfanyia
Aka nani akapiga hiyo ganzi alafu akaendeleza na mambo yake mwenyewe huko anayojua. Lakini wewe kuna kamera kule na nini.
se. Zipo nyingi. Nasema daktari namna hii labda wewe unapimwa hata akili sasa.
Aya, ukishakuwa mwanadamu lolote tu unaweza kufanya. Unajua mwanadamu anaweza kama hana hofu ya Mungu, anaweza kufanya lolote.
Anaweza kufanya.
Mwanadamu kama hana hofu ya Mungu anafanya chochote.
Sasa mtu mgonjwa amena, daktari naumwa, nisaidie. Si watu wana huruma.
Ndio iko hivyo.
Aise.
Lakini sheria imekwisha kuchukua mkondo wake, na liwe onyo pia kwa madaktari wengine.
Tayari ameshakamatwa. Waache tabia.
Tufanye kazi zetu kwa weledi. Unapopata nafasi, Mungu akikupa nafasi, ifanye kwa uaminifu mkubwa.
Fanyie kwa haki ya.
Lakini kule Urusi na Ukraini,
Sawa.
Mwingereza aliyetekwa na wanaotaka kujitenga na Ukraini amefariki. Mwingereza Paulo Urey ambaye alitekwa na wapiganaji wanaotaka kujitenga wa Ukraini wanaoungwa mkono na Urusi. Kumbe kuna wa Ukraini ambao wanataka kujitenga kuja huku nani Urusi, yani wanataka kuja kujiunga na Urusi.
Wanasema kwenye msafara wa nani kila mtu huwa yumo bwana.
Kwa hiyo amefariki katika mabusu, taarifa zinasema hivyo. Lakini familia ya Urey mwenye umri wa miaka 45 iliwasiliana na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uingereza kuhusu kifo chake. Kulingana na Presidium Network, kikundi cha misaada cha kimekuwa kikiwasaidia ndugu zake. Lakini wanasema Uingereza inasema inataka ufafanuzi wa haraka kutoka Ukraine na serikali ya Urusi kuhusu taarifa za kifo cha mfanyakazi huyo wa misaada wa Uingereza. Unaona, lakini bwana Urey kutoka Warrington alikamatwa katika jimbo lililojitangaza uhuru wake la Donetsk People Republic DPR mwezi Aprili, na anashutumiwa kuwa mamluki. Huyu ni mamluki, yani yuko nani Ukraine, huku anang'ata, huku anapuliza.
Yaani haeleweki.
Na alipelekwa jela pamoja na mwanaume mwingine Dylan Hell wakati aliporipotiwa kujaribu kufanya kazi za uokozi wa kibinadamu tarehe 25.
Sawa.
Lakini habari nyingine kutoka kule Urusi na Ukraine ni Umoja wa Mataifa. Katibu wa Umoja wa Mataifa anaitwa Guterres. Unaona eh? Ameweza kutoa taarifa kuhusiana na, unajua kwa muda mrefu kumekuwa na hawa wa Urusi waliweza kukaa kwenye vile vizuizi, yani kwamba walikuwa hawataki watu wa Ukraine, yani bidhaa zilikuwa hazitoki. Chakula kama nafaka vilikuwa havisafirishwi kufikia tani milioni 20 kama na mbili na zaidi, yani kwa zikawa zimezuiliwa na kusababisha mataifa mbalimbali kuweza kukutana na baa la njaa.
Sawa.
Kwa hiyo sasa huo mzozo ukaendelea na Nchi ya Urusi, Ukraini, Uturuki pamoja na Umoja wa Mataifa wameweza kuketi pamoja, wameweza kuzungumza ili hawa Urusi waweze kuondoa
Mhm. Mm.
vikwazo ambavyo walikuwa wameviweka katika Bahari Nyeusi, kwa sababu ili waweze kusafirisha ni lazima wapitishe hiyo mizigo katika Bahari Nyeusi.
Sawa.
Kwa hiyo waondoe vile vikwazo ili sasa hii mizigo, yani chakula nini kiweze kutoka kupita nje ya nchi.
Kiweze kupita ya.
Kwa hiyo ni juhudi ambazo zilikuwa zinaendelea, vikao vya hapa na hapa, hapa na hapa, lakini mpaka kufikia leo Umoja wa Mataifa umetangaza kwamba sasa wamefanikiwa na Urusi wamekubali kwamba sasa wataondoa vikwazo.
Mhm. Amen. Mm.
Maana ilikuwa kawaida chakula kinapoingia au kinapotoka wanashambulia, unaona wametega huko mitego yao wanashambulia.
Ya.
Na hofu kubwa, kwa nini Urusi walikuwa wakishambulia? Walikuwa wanahofu kwamba yale magari ambayo yamebeba chakula yanasafirisha silaha.
Ya. Kwa silaha ya.
Unaona, yanasafirisha silaha. Kwa hiyo kwa nini sasa waanze kukagua, waanze kupekua pekua?
Mm.
Wanachofanya ni kulipua. Sasa ikabidi sasa wazuie usafirishaji wa vyakula kutoka nje ya nchi hii ya Ukraine.
Mhm.
Na hiyo sasa ndo hali iliyosababisha nchi nyingi zimeingia kwenye janga la baa la njaa, njaa, mafuta kupanda bei, vitu vingi vimepanda, vyakula kupanda bei kama nafaka, mafuta na nini, ni kutokana na kwamba kulikuwa kuna vizuizi kwenye mipaka ambapo sasa Ukraine walikuwa hawawezi kusambaza kile chakula wala hakiwezi kuingia ndani ya nchi.
Kwenye mgogoro ya. Mhm.
Na Umoja wa Mataifa umewahakikishia Urusi kwamba kama kwa kuwa wamekubali sasa, kwa kuwa wamekubali kwamba sasa chakula kiweze kutoka sasa.
Mhm. Sawa. Nakuwa amekubali.
Sasa unajua mtu akishakuwa adui wakati mwingine unakubali, lakini unaamini amekubali kweli?
Mm. Ya, unakuwa na mashaka.
Unaona anaweza kusema kwamba nimekubali, kumbe kuna nini, kama amekutega hivi. Lakini wamehakikishiwa kwamba kutakuwa na ulinzi wa kutosha, ulinzi wa kutosha, lakini pia kutakuwa kuna ukaguzi ambao wao watajiridhisha kwamba hili gari la chakula limepita halina silaha yoyote.
Mhm. Mm. Ulinzi wa kutosha. Mhm. Silaha. Mm.
Kwao waondoe hofu na wameleta huo muunganiko kwamba sasa wamekubali. Sasa ndio hapa nikajiuliza swali moja, kama tunaweza kukaa kushauriana na kukubali kuondoa vizuizi na chakula kikapita, kuna shindikana nini kukaa nao watu kukubali kwamba waache sasa kuwapiga hawa Ukraine?
Mm. Sawa. Mm. Ah, vita ni biashara nyingine. Vita ni biashara nyingine.
Sasa kumbe wanazungumzika. Mimi nilifikiri ni kwamba yani hawawezi kabisa, huwezi kuwasiliana nao wala huwezi.
Mm.
Kumbe kuna uwezekano wa kukaa na kuzungumza.
Uwezekano upo.
Wamekaa, sikiliza, habari nasema amekaa Ukraine, amekaa Urusi, amekaa Umoja wa Mataifa.
Mhm.
Sawa?
Sawa.
Ehe, wamejadili wakafikia mwafaka kwamba bwana, kweli tulikuwa tukitega silaha kwenye nini? Kwenye njia ambazo hawa walikuwa wanapitisha chakula, kwenye mipaka.
Ya. Kwenye mipaka, tuseme kwenye mipaka. Mm.
Kwa hiyo sasa tutakachofanya tutaondoa wapitishe hicho nini chakula. Sasa hapo hapo kwa nini wasiweze kuzungumza kwamba jamani, ni kweli sisi tunaipiga Ukraine, lakini kuanzia sasa hatutaipiga tena.
Tena.
Ugumu uko wapi?
Ah, mambo ya siasa hayo.
Kwa hiyo ndo hali ambayo ndo taarifa ambayo tumeipata leo kwamba sasa inawezekana labda na bei za vyakula zikapungua sasa, kwa sababu tuangalie nini kitakachoendelea huko
Mm. Sasa kapungua, labda tuangalie. Sawa, tupo katika habari za kimataifa, ndugu Mtanzania, endelea kutuma message kupitia 0744 95 40 68. Tuko live YouTube, andika Living Water Plus, utanicheki hapa, lakini pia utamcheki dada Lea Mnyambo hapa, dada mlembo sana. Yes. Ya bwana, ni kwamba Uganda, kule Uganda pia kuna njaa. Habari hii inaendana na habari yako. Kule Uganda pia kuna njaa, watu wanateseka, hali ngumu sana. Watu wanaamka asubuhi wanapiga miayo.
Uganda.
Ni kwamba watu kadhaa wafariki kutokana na njaa katika eneo la Uganda, eneo la Uganda, maeneo la Karamoja kule, ni kufuatana na njaa na ukame kule Uganda, lakini pia vitu kupanda bei. Sogezea habari hii kwa undani kidogo. Ni kwamba Uganda Alhamisi imesema watu kadhaa walifariki kwa sababu ya njaa kutoka katika hoja katika eneo moja ya maeneo maskini nchini humo, huku maafisa wa eneo hilo wakisema mamia wameangamia, ambapo ofisa waziri mkuu hakutangaza idadi ya vifo vilivyotokea katika eneo hilo la Karamoja nchini Uganda, ambapo zaidi ya watu nusu milioni wanakabiliwa na njaa huko nchini Uganda, eneo la Karamoja, na asilimia 40 ya wakazi wa eneo hilo wa vijijini walitelekezwa kwa muda mrefu, swala ambalo inasababisha watu wengi kukosa njaa. Kumbe wengi ni wakimbizi kutoka Sudani Kusini bwana.
Ni Sudani Kusini walikimbilia Uganda, maeneo mipakani, eneo la Karamoja. Hasa bwana, watu wamekuwa wengi na hawana chakula, na end of the day watu wanapoteza maisha. Kwa hawa ni wakimbizi walitoka kule wakakimbilia.
Kwa hiyo hao ni wa Sudani Kusini ambao wamekimbilia Uganda.
Najua Museveni wanapokea sana watu wahamiaji, wanapokea sana. Mheshimiwa huyu ana roho nzuri sana.
Kwa hiyo hao ni wa Sudani wamekimbilia Uganda mipakani.
Uganda mipakani, maeneo ya Karamoja ya.
Kwa hiyo huko mpakani sasa chakula kimekuwa ni shida.
Hali ngumu mipakani, hali ngumu sana, ukame ndio hivyo sasa, watu wanateseka kama jamani, tuelekee wapi? Tutakula wapi? Najua kule Uganda kama hujalima huwezi ukakula. Kama kuna ukame huwezi ukakula.
Uganda kama hujalima, kama unafanya biashara sio haulimi.
Na kule Uganda wengi. Na sasa kule sasa utafanya biashara nani?
Si unanunua kwa wenzako.
Utakula? Kule Uganda kama kule Uganda huwezi ukakula kwa mtu.
Unanunua.
Mtu kama anakujua wewe ni Denisi, una uwezo wa kufanya kazi, afu uende kumwomba chakula cha kukula, hawezi kukupa. Hawezi kubali ukumkule, hawezi kubali.
Kwamba ina maana Uganda sio wakarimu kama kwetu Tanzania.
Uganda kule watampea mtu chakula ambaye hana uwezo wa kufanya kazi, kama ni bibi amezeeka. Lakini mimi Denisi kama na nguvu za kufanya kazi tu nipea chakula, hawezi wakanipea hata siku moja. Mtu hawezi kubali ukakula chakula yake wakati wewe una nguvu ya kufanya kazi na kupata chakula ya kuweza kukula. Kwa kitu ambacho ni kigumu sana. Karibu sana, tuendelee kwako katika habari.
Sawa, kumekuwa na hivi karibuni kumekuwa na habari nyingi kutoka kule Sri Lanka baada ya rais wa Sri Lanka Gotabaya.
Sawa sawa.
Unaona eh? Baada ya wananchi kuvamia ikulu, wengine kuingia kwenye swimming pool kuogelea, wengine wameweka nne kwenye makochi wanajiselfie wakimtaka aondoke katika madaraka, wakisema kwamba kutokana na mdororo wa uchumi ambao unaendelea katika nchi hiyo.
Sawa.
Sasa baada ya tukio hilo, huyu rais aliweza kutoweka akikimbia, alikimbia akaacha ikulu na haikujulikana amekwenda wapi.
Sawa sawa.
Ameweza kutuma ujumbe kwamba amekubali kujiuzuru, amekubali kujiuzuru.
Ujumbe. Sawa.
Na hao wananchi walipovamia pale walifanya fujo, walichoma nyumba ya waziri mkuu, waliharibu vitu, yani unajua mtu akikuvamia Kwa hiyo walijaribu, jeshi la polisi lilijaribu kutuliza ile ghasia, lakini ilikuwa ngumu sana.
Anafanya fujo. Anafanya mambo mengi sana, matokeo ya ajabu. Ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ngumu sana kwa sababu walikuwa ni wananchi wengi hawataki, hawamtaki, wanasema kwamba hali ya kiuchumi imekuwa ngumu, mafuta yamepanda bei, vyakula vimepanda bei, kwa hiyo hawataki kumsikia kabisa. Kuna wakaona namna ya kuweza kumtoa madarakani ni kuvamia ikulu.
Mambo utoke.
Kwa hiyo rais akabidi aweze kuondoka, wakimtaka rais ajiuzuru na waziri wake.
Ni hatari sana.
Lakini leo tumepata taarifa kwamba kutokana na hilo, maanake nchi sasa si haikuwa na rais sasa.
Ya.
Baada ya kutuma huo ujumbe kwamba amejiuzuru, amekubali kujiuzuru, waziri mkuu Ranil ambaye pia naye alikuwa anatakiwa sasa atoke ajiuzuru na yeye, na ambaye alikuwa anatakiwa pia naye ajiuzuru, ameweza kuapishwa kuwa rais wa mpito wa Sri Lanka hadi bunge litakapomchagua mrithi wa Gotabaya aliyejiuzuru kufuatia maandamano ya umma kulalamika kuporomoka kwa uchumi wa nchi hiyo na kumlazimu kuondoka madarakani.
Sawa.
Spika wa bunge anaitwa kama Mahinda Yapa amesema Rajapaksa ambaye ni Rajapaksa ambaye ni Gotabaya sasa huyu alijiuzuru rasmi jana, ilikuwa ni Alhamisi jana ndo aliweza kujiuzuru rasmi na wabunge wakakutana ili kuchagua kiongozi mpya.
Sawa.
Anasema amepokea barua ya kujiuzuru iliyotumwa na Rais Gotabaya. Rais amejiuzuru rasmi kisheria Julai 14 siku ya jana. Anasema kuanzia sasa mchakato wa kumchagua rais mpya utaanza hadi mchakato utakapokamilika. Waziri mkuu atateuliwa kutekeleza majukumu ya rais kama ilivyoainishwa kwenye katiba. Manake sasa huyu waziri mkuu amepewa nafasi ya urais kwa muda, wakati bunge limekaa sasa kuona namna ya kuweza kumchagua rais sasa.
Weka mambo sawa.
Ehe. Kwa hiyo spika amesema kuwa kiongozi atakayechaguliwa atadumu kama rais kwa muda uliosalia wa Gotabaya ambao unakamilika mwaka 2024. Maanake huyu Gotabaya alikuwa anakwenda muhula wake ulikuwa kumaliza madaraka ilikuwa mpaka 2024, ndo anatoka madarakani sasa.
24 kwa muda wake ilikuwa bado bwana. Muda wake ilikuwa bado sana.
Ehe, kwa hiyo kwa sasa hivi huyu waziri mkuu ambaye Ranil na yeye alikuwa naye alikuwa hatakiwi, alikuwa anatakiwa ajiuzuru. Sasa ameshika hiyo nafasi kwa muda, lakini bunge litakapomchagua yule mtu ambaye sasa wanaona kwamba huyu amepitishwa na bunge, yeye atasimama mpaka 2024 Unaona eh? Kumalizia huu muda wa rais aliyekuwa madarakani ambaye amejiuzulu Gotabaya. Kwa hiyo spika huyo ameeleza kuwa mchakato huo utachukua muda wa siku 7.
Siku 7.
Kiongozi huyo mpya atapata nafasi ya kumteua waziri mkuu ambaye lazima aizinishwe na bunge. Umeelewa eh?
Nimekuelewa.
Ehe, kwa hiyo ndicho ambacho kinaendelea huko,
Sawa. Barikiwa sana, mbona tu message kupitia 0744954068. Tunakurusha matangazo mubashara kutokea jijini Mwanza, Mwaloni, Kilomba, Tanzania. Kipindi wani mezani, namba tuma message yako tutaipitia baadaye hapa. Tupo katika habari za kimataifa na nikisoma habari kimataifa hii tutatusogeza dada Lea habari moja, baada ya hapo tutapata mapumziko, baada ya hapo tutarejea katika habari za michezo na burudani. Ni kwamba Ivanka Trump, mke wa kwanza wa Donald Trump, afariki dunia. Ni moja ya habari ambayo imechukua nafasi kwa siku ya leo. Ni kwamba mke wa kwanza wa Trump amepoteza maisha. Kama nakumbuka Trump bwana alikuwa ni rais wa Marekani, mbabe huyu bwana.
Babe mbabe.
Mbabe huyu bwana. Ni kwamba Ivanka Trump, mke wa kwanza wa Donald Trump na mama wa mtoto ni kwamba Ivanka Trump, mke wa kwanza wa Donald Trump na mama wa watoto watatu, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 73, na nukuu, alikuwa mwanamke mzuri, mrembo na wa ajabu aliyeishi maisha mazuri ya kutia moyo, Bwana Trump alichapisha kwenye mtandao wake wa kijamii wa Truth Social akidai kwamba mke wake alikuwa ni mrembo sana. Bi Trump ambaye alizaliwa katika nchi ambayo sasa inaitwa Jamhuri ya Czech, aliolewa na rais huyo wa zamani mwaka wa 1977 na walitarakiana miaka 15 baadaye, ambapo mwaka 1992 walipata watoto watatu pamoja, Donald Jr, Ivanka na Eric Trump. Kwa habari ya huzuni kwamba mke wa Trump amefariki dunia, na mke huyo alikuwa miaka 73, na Trump adai kwamba mke wake alikuwa mzuri sana, mwanamke mrembo, mwanamke mcheshi.
Alimzalia watoto watatu huyo. Kuna dada anaitwa Ivanka, kuna mwingine anaitwa Eric Trump, kuna mwingine pia kama watatu hivi.
Nauma sana. Ana watoto watatu bwana. Nauma sana. Mtoto naona mke ni naona ni mrembo.
Amefariki dunia, lakini umri pia ulikuwa umeenda miaka 70, 73, bado kwa wenzetu bado sana.
73. Naona ni mrembo bwana.
Lakini ndo hivyo.
Wanasema kwamba polisi wanaamini kuwa sababu ya kifo inaweza kuwa ajali kulingana na Associated Press. Sasa sijajua kama vyanzo vya habari viliambia shirika la habari kwamba Bi Trump alipatikana amepoteza fahamu katika karibu na ngazi katika nyumba yake ya New York nchini huko Marekani.
Mtu ameanguka.
Sasa ajali ipata wapi sasa watu hujajua.
Alianguka. Sasa hajajulikana ameangukaje.
Labda alipigwa, alisukumwa, labda aliteleza, hatujajua sasa.
Huwezi kujua. Lakini hao wenzetu wako dijitali sana, kuna kamera kila kona, wanaweza kubaini kwa muda mchache tu kujua shida ni nini.
Hatari sana. Kwa labda aliteleza. Sawa, twende kimataifa moja, twende katika mapumziko kidogo.
Rais wa Marekani Joe Biden na Waziri Mkuu wa Israeli Yair Lapid wametarajiwa kusaini ahadi ya pamoja kuzuia Iran kuunda silaha za kuzuia silaha za nyuklia. Na taarifa za kusainiwa kwa ahadi hiyo zimekuja mnamo siku ya pili ya ziara ya Rais Joe Biden nchini Israel ambayo pia itamfikisha nchini Saudi Arabia. Akizungumza na televisheni ya Israel mjini Jerusalem, Biden amesema anaunga mkono uwezekano wa kutumia nguvu za kijeshi dhidi ya Iran kama chaguo la mwisho, na kauli yake hiyo inachukuliwa kama kurejea wito wa Israel kuyataka mataifa yenye nguvu duniani kuifanya Iran ijue bayana kuwa inakabiliwa na kitisho zaidi cha kivita. Kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Iran imekuwa ikitengeneza mabomu yale ya nyuklia. Unaona eh? Na tayari yani wameshaitwa kwa ajili ya mazungumzo kwamba wasitishe utengenezaji wa mabomu ya nyuklia, lakini bado wakawa wafanyaji hawaelewi somo.
Sawa. Nuclear. Hawaelewi somo.
Sasa baada ya hapo ndo wametangaza kwamba itaweza kutumika nguvu kuwazuia kama hawatakubali wenye kwa mazungumzo ya kawaida.
Aha, kama wataelewa somo.
Lakini hata hivyo rais huyu wa Marekani ameshikilia msimamo wa utawala wake wa kutaka kufufua makubaliano ya kimataifa kuhusu mpango wa nyuklia wa Irani, mchakato unaopingwa vikali na Israel. Israel inapinga kabisa, yani kitendo cha Cha Wairani kutengeneza mabomu ya nyuklia.
Mm.
Israel inapinga kabisa, haitaki kabisa.
Nakataa vibaya sana.
Kwa hiyo mtangulizi wa Biden, Donald Trump, aliondoa Marekani katika makubaliano hayo mwaka 2015, uamuzi ambao Biden anasema haukuwa na busara.
Mm.
Kwa hiyo alipoingia Donald Trump, ule muamuzi kwamba Iran isitengeneze mabomu, yeye akawa ameondoa hii, maana ulikuwa ni mchakato sasa kufanya wasitengeneze hayo mabomu ya nyuklia.
Kuwadhofisha.
Sasa Trump alipoingia na ubabe wake akasema waendelee waendelee huko.
Huyo si mbabe huyo, alikuwa mbabe huyo.
Sasa anasema nadhani ilikuwa kosa kubwa sana kwa rais wa zamani kujiondoa katika makubaliano yale, maana ilikuwa ni makubaliano kati ya Israeli na Iran kwamba sasa hao waache kutengeneza haya mabomu ya nyuklia.
Mhm.
Lakini Biden na kuongeza kwamba Iran iko karibu zaidi kupata silaha za nyuklia kuliko wakati mwingine. Anasema haihusiani na ikiwa kikosi cha walinzi wa mapinduzi kitaendelea na shughuli zake au la.
Mm.
Amesema na kusisitiza kuwa hilo linaweza kushughulikiwa wakati huo kukawa na makubaliano ya kudhibiti mpango wa nyuklia wa Irani. Unaona eh?
Sawa.
Walinzi wa mapinduzi na kikosi maalum katika jeshi la Irani ambacho Marekani imekiweka kwenye orodha ya magaidi. Biden amesema hatakubali shinikizo la Irani kukiondoa kwenye orodha hiyo hata kama hilo linamaanisha kutofikiwa na makubaliano mapya. Hadi sasa Irani haijasema chochote juu ya ahadi hiyo ya pamoja Marekani na Israeli inayosainiwa mjini Jerusalem, kwamba wamesha saini mjini Jerusalem kati ya Irani, Israeli na Marekani kwamba wakubali kwamba hawatatengeneza tena hayo mabomu, unaona.
Mm. Mabomu.
Lakini katika ikulu mjini Tehran ilisema katika tangazo lake kuwa juhudi zote za Marekani kuitafutia amani Israeli katika Mashariki ya Kati zitaambulia patupu.
Mm.
Lakini Rais Biden anatarajiwa hapo kesho kuitembea Saudi Arabia akiazimia kutaka ushirikiano wa mataifa taifa hilo la kifalme katika kushusha bei ya mafuta, swala ambalo linamkosesha usingizi katika siasa za nyumba. Lakini pia atakuwa na lengo la kuhimiza maelewano kati ya nchi hiyo ya Ghuba na Israeli katika mwendelezo wa sera ya Marekani ya kutaka Israeli ikubaliwe na kuchukuliwa kama jamii ya kawaida katika ukanda mpana wa Mashariki. Kwa hiyo kama Marekani wanasaidia Israel kuhakikisha kwamba wale wote wanaowazunguka, kama kuna fukuto lolote inaonyesha kwamba inaweza kuleta hatari katika nchi ya Israel, inasaidia kuleta ile amani.
Mm.
Lakini pia hawa wenzetu ambao wanatengeneza mabomu ya nyuklia Iran wako karibu sana na Israel.
Mm.
Kwa hiyo wamebidi waingilie sasa katika mazungumzo kuhakikisha kwamba wale hawaendelee kutengeneza. Unajua ukikaa na mwenzako hapo unaona anagusagusa bastola kila wakati, mara akashika kisu, unakosa amani.
Ya, ya.
Unakosa amani. Yaani mwenzako kila kikaa yani hana kingine anakigusa, amekimbilia kisu, mara yuko na bastola.
Lazima roho ikae juu.
Lazima ujiulize, huyu hizi silaha za nini hizi anatengeneza Muda na hivi karibuni kulikuwa na taarifa moja, mama mmoja alikuwa anafanya majaribio ya kuua, jinsi ya kuua mwanaume.
Ataka kumpiga nani? Kwa ni hatari sana.
Akakaa miaka mingi na baadaye akaja akatekeleza mpango mzima kwa mume wake akamua. Kwa hiyo ni jambo la hatari kidogo, na tunafikiri kwamba itafika sehemu Iran wanaweza kukubali na wakaacha kutengeneza hayo mabomu ya nyuklia.
Tunakuja sasa hivi katika habari za michezo na burudani.
Najua Bwana anatengeneza njia kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ijumaa hii kwenye kanisa la Living Water International Ministries lililopo Kiseke jiji hili la Mwanza, Askofu Dr. Laurent Magike anawakaribisha kwenye semina kubwa ya neno la Mungu itakayofanyika Ijumaa ya wiki hii.
Anakutangazia msamaha na kukwambia wewe shetani, usilete uongo wa kusema huyu mtu mwenye dhambi sana, mimi nina uwezo wa kumsamehe. Shetani alienda akinyemelewa wakati Musa amekufa, akaanza kudai mwili wa Musa kwamba huyu Musa alikunenea mabaya, lakini malaika wa Bwana Mikaeli, Biblia inasema akasimama akamwambia shetani, Bwana na akukemee, Bwana na akukemee. Haleluya!
Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali, nao wataombewa.
Toka ndani haraka, ewe pepo, enyi majini, mwachie mama huyu uliyefunga uzao wake, uliyefunga uzao wake, uliyefunga uzao wake, umemtesa na kumwonea. Kwa jina la Yesu ninaharibu nguvu zote za giza, ninaziharibu.
Waimbaji mbalimbali watakuwepo kama vile Living Water Choir, Revelation Choir, Jesus is Able Choir watoto, bila kusahau kikundi cha kusifu na kuabudu. Watu wote tunawakaribisha.
Yesu ni mwema.
Tunakufikia hapo ulipo, uwe shambani, ofisini ama kwenye mahangaiko yoyote yale, tunakufikia.
Nikawa nimesikia matangazo ya Living Water, ndo nikasikia Laurent Magige anaombewa hapo Mwanza.
Baba kanilinda kanipa michongo.
103.3 Living Water FM Mwanza, Tanzania. Uzima kwa wote.
103.3 Megahertz Living Water FM Radio.
Ni Bwana Yesu ninamshukuru.
Bila hata vyeti najua, nikiwa masikini najua, nisipopendeza najua, nivae mtumba najua, kumekuta najua, nilale barazani.
Ongeza sauti ya redio, vitu vizuri viko hapa. Ni siku 7 za wiki, Jumatatu mpaka Jumapili, saa 24. Muziki mzuri wa Injili utakao kufundisha, kukuburudisha, kupunguza stress za maisha, mafundisho mazuri ya watumishi wa Mungu wanaosikika hapa hapa 103.3 Living Water FM Radio. 103.3 Megahertz. Living Water.
Sawa, tunarejea baada ya mapumziko na baada ya kusikia tangazo hilo la ibada ambayo inaendelea pale Kiseke ikiwa ni saa 12 kasoro dakika kama 15 hivi. Na tupitie message kidogo afu tuende katika habari za michezo na burudani.
Anasema naitwa Siwa kutoka Nguma, Nyasingu.
Sawa.
Tuko pamoja sana.
Asante sana.
Wamekubali sasa watu waliokufa, inakuwaje? Kwa nini wakubaliani mapema mpaka watu wafe? Haijakaa vizuri. Anaitwa Deusi Domisiani, yuko Malewa Kiloleli B.
Asante.
Anasema nauliza kuwa Geita mnasikika na ni masafa gani? Ni 103.3 tunasikika Geita vizuri kabisa. Anasema jamani, hii dunia imefika mwisho, Mungu aturehemu. Anaitwa mama ana uchungu dokta anamwingilia. Sasa mama ana uchungu dokta anamwingilia. Da, anaitwa Joyce Moshi. Anasema huyo daktari hana mke au ni tamaa za kishetani mpaka na ana mpaka mama mjamzito, kweli ametisha.
Asante sana. Takuwa na matatizo. Takuwa na matatizo.
Anaitwa Mama Lea kutoka maeneo ya Ibanda.
Asante Mama Lea.
Anasema kaka Dina, dada Lea tuko pamoja sana, niite Mashauri, niko pande za Kigara.
Asante sana, asante sana.
Nawatakia kazi njema sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe sana, tuko pamoja mpaka mwisho wa kipindi.
Amen.
Anaitwa Mary kutoka maeneo ya pale Buswelu.
Asante Mary.
Niite Ticha Chebwa, Mtindi Chebwa,
Teacher huyo.
kutoka Sengerema, Ibondo Maguto. Haya, amemaliza.
Asante sana, barikiwa.
Tuko pamoja sana hapo studio. Naitwa Loisi, niko maeneo ya Buswelu.
Asante Lois.
Royce kutoka pale Buswelu.
Buswelu pale.
Tuko pamoja sana mezani leo. Anaitwa Sifa kutoka Kamaga, bila shaka Kamanga, itakuwa Kamanga, kutoka Kamanga Inaweza ikawa Kamanga.
Asante. Takuwa ni Kamanga hapa, takuwa nimekosea.
Haya, anasema pamoja sana dada Lea, niite mama Ntujua nikiwa Kiseke B, asante sana.
Asante sana mama Ntujua.
Anasema kwamba niko Kahangala, tuko pamoja sana. Sasa Mudimu toka Kitanga Ukerewe, anasema misaada hatuoni.
Kangala Magu huko. Anasemaje?
Anasema Samia misaada, debe moja si la mahindi, anataka msaada huyu, anataka msaada.
Acha nayo hiyo.
Ndio, achana naye.
Haya, na sasa pamoja Emma mtoto wa Yesu kutoka Kiloleli B, asante sana kwa kutufuatilia sana.
Asante sana.
Basi nashukuru sana kutuma ujumbe wako mfupi hapa, na tuendelee tuangalie katika habari za michezo na burudani kunako huu nini kinaendelea huko katika anga za michezo.
Karibu sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika habari za michezo na burudani. Tupo watu wawili ndani ya studio, Denis Tibe Sigwa, Lea Mnyambwa pamoja na kijana asiyejulikana asiyeonekana hapa. Tuko live YouTube, andika Living Water Plus, tucheki hapa, tunakusogezea habari mbalimbali jioni ya leo. Karibu sana.
Sawa, Zoran Maki ndio kocha mpya wa timu ya Simba sasa. Baada ya kuondoka anaitwa nani? Pablo. Kwa hiyo timu ya Simba siku ya jana imeondoka na kuelekea kule nchini Misri kwa ajili ya kujipanga, kukinoa kikosi ikiwa ni umeenda kambini ili kuweza kukabiliana na msimu ujao kuhakikisha kwamba basi na wao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kikosi cha Simba kimewasili salama mjini Ismailia, Misri, tayari kwa kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu, kombe la shirikisho ASFC na michuano ya kimataifa inayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Sawa.
Simba iliyoanza safari siku ya jana Alhamisi mchana kupitia Ethiopia imewasili mjini Ismailia, Misri leo siku ya Ijumaa alfajiri na baadaye itaanza maandalizi nchini chini ya kocha mkuu Zoran Maki kwa usaidizi wa kocha mzawa Selemani Matola. Lakini baada ya kuwasili mjini humo, kocha Maki amesema anaamini muda wa majuma matatu utatosha kabisa kuandaa vyema wachezaji wake kuelekea mchezo wa ngao ya jamii na michuano mingine ya msimu mpya wa mwaka 2022-2023.
Sawa sawa.
Anasema tumefika salama, mazingira hapa ni mazuri, yatafaa kuandaa vyema wachezaji wangu, kocha huyo Zoran Maki. Katika kiwango cha hali ya juu, muda wa majuma matatu utatosha kabisa kuwa na maandalizi mazuri kabisa. Anasema nitakuwa na wakati mzuri wa kuendelea kuwatambua vizuri wachezaji wangu nikiwa hapa. Anasema nilianza kuwafuatilia na video kwa video tangu nilipotangazwa kuwa kocha mkuu Simba. Sasa ni wakati wa kufanya kazi kwa vitendo, amesema kocha huyo kutoka nchini Serbia. Lakini hata hivyo Simba inaanza maandalizi ya msimu mpya ikiwakosa wachezaji wake watano waliobaki jijini Dar es Salaam kwa majukumu ya timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Wachezaji waliobaki Dar es Salaam ni mlinda lango Aishi Manula, mabeki wa pembeni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, lakini kiungo wa zamani kiungo Mzamiru Yasin, Mazamiru Yasin na mshambuliaji Kibu Dennis.
Mzamiru.
Lakini Taifa Stars inakabiliwa na mchezo wa kuwania kufuzu fainali za mataifa bingwa barani Afrika maarufu kama CHAN 2022 itakazonguruma Algeria baadaye mwaka huu dhidi ya Somalia. Hiyo ni habari ambayo ipo pia leo tumeweza
Kuicheki pale. Sawa sawa.
kuicheki kwamba Simba tayari wako kule nchini Misri na sasa mimi
Pole sana, nashangaa nini?
nimeshangaa sana kwamba Yanga wanataka kuweka kambi Morogoro. Haya. SportPesa yathibitisha kuachana na Simba, na ukiangalia katika jezi yao sasa nimeona kama ile kuna chata ya SportPesa.
Sawa.
Sijaiona.
Sawa sawa.
Kampuni ya SportPesa imeitakia kila la heri klabu ya Simba baada ya kumaliza mkataba uliodumu kwa miaka 5 baina ya pande hizo mbili. Lakini Simba jana ilitangaza kuingilia mkataba wa kampuni ya Mbet, kuingia mkataba na kampuni ya Mbet kwa miaka 5 ambao rasmi umeshaanza, na kufuatia kikosi cha klabu hiyo kuvaa jezi zenye nembo ya mdhamini huyo. Mkurugenzi wa SportPesa Tanzania Abbas Tarimba amezungumza na vyombo vya habari jijini Dar es Salaam na kuthibitisha kumalizika mkataba kati yao na Simba. Lakini Tarimba amesema pande zote zimeridhika kwa huduma iliyotolewa kipindi chote cha zaidi ya miaka 3 na wanaamini Simba SC itaendelea kuwa mfano wa kuigwa katika udhamini uliokuwepo kati yao. Lakini amesema anajivunia mafanikio makubwa aliyopata katika wakiwa na klabu ya Simba, na hata upande wa klabu hiyo ana uhakika utakuwa umefurahia kufanya kazi na kampuni hiyo ya michezo ya kubashiri.
Anasema ni kweli tumemaliza mkataba wa Simba na tumekuwa nao kwa kipindi kirefu. Sisi tulikuwa na matarajio ambayo tulipenda yafanyike na wao ilikuwa hivyo pia. Anaweza kusema kwamba tuheshimu maamuzi yaliyofikiwa pande zote mbili.
Mm.
Tunaitaka kila la heri, tunaitakia kila la heri Simba katika mpango wake ndani na nje ya uwanja, amesema Tarimba.
Sawa sawa, temu inaenda sana, saa 12 kasoro dakika kama 9 hivi. Tuko katika habari za michezo na burudani jioni ya leo. Barikiwa sana mbona toa message kupitia 0744954068. Tuendelee.
Kagera Sugar yatuliza presha ya mashabiki. Idara ya habari na mawasiliano ya Kagera Sugar imewataka mashabiki wa klabu hiyo kuwa tayari kwa usajili utakaotangazwa wakati wote kuanzia sasa.
Mhm.
Na Kagera Sugar ni miongoni mwa klabu za ligi kuu zilizotangaza kuachana na wachezaji wengi katika kipindi hiki, huku ikiendelea kusajili kwa kuziba nafasi zilizoachwa wazi.
Mm.
Lakini mkuu wa idara ya habari na mawasiliano klabuni hapo Hamisi Mazanzala amesema usajili wa wachezaji wapya klabuni hapo umekamilika kwa asilimia 80 kulingana na mapendekezo ya kocha mkuu Francis Baraza.
Sawa.
Lakini Mazanzala amewatoa hofu mashabiki wa Kagera Sugar kwa kusema wasiosajiliwa klabuni hapo wana hadhi kubwa. Waliosajiliwa klabuni hapo wana hadhi kubwa na wataweza kuifikisha mbali klabu yao kwa msimu ujao wa ligi kuu na kombe la shirikisho ASFC.
Mhm.
Anasema tunaendelea kufanya usajili kwa mapendekezo ya kocha Baraza. Tayari tumeshakamilisha usajili wa wachezaji wapya kwa asilimia 80. Wakati wote wataanza kutangazwa kupitia vyanzo vyetu vya habari.
Mhm.
Lakini benchi la ufundi limependekeza wachezaji wazuri ambao walifanya vizuri huko lakini tulikowatoa. Lakini binafsi anasema hana hofu kabisa. Huyu ni Mazanzala.
Ana hofu kabisa.
Lakini hata hivyo inaelezwa kuwa Kagera Sugar imemsajili mshambuliaji wa Dodoma Jiji Anwari Jabil, Mpapi Nasibu na Judika Mafi, wote wanatoka Biashara United Mara, na Datus Peter kutoka Polisi Tanzania.
Mm. Mhm. Mhm.
Wachezaji walioachwa Kagera Sugar katika kipindi hiki ni Peter Mwalianzi, Cosmas Lawisi, Hassani Mwatelema, Nasoro Kapama, Mwaita Gereza, Eric Kiaruzi, Sadati Nanguo, Yusufu Mlipili, Nurudini Barola na Jordan Johnny. Hao ni wachezaji ambao wameweza kuachwa sasa hivi, hawajaweza kuingizwa katika kikosi hicho.
Mm.
Lakini Geita Gold FC yapewa ruhusa kusajili 2022 2023.
Mhm. Mhm.
Na hatimaye klabu ya Geita Gold FC ipo huru kufanya usajili wa wachezaji kuelekea msimu mpya wa ligi kuu, kombe la shirikisho ASFC na michuano ya kimataifa inayoratibiwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Mhm. Mhm.
Geita Gold FC itashiriki michuano ya kombe la shirikisho la barani Afrika kufuatia Tanzania kuwa nafasi 4 kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao, huku timu hiyo ikimaliza nafasi ya 4 katika msimamo wa ligi kuu msimamo ujao. Afisa mtendaji mkuu wa Geita Gold FC Simon Shija amethibitisha kuwa huru kwa klabu yao katika usajili baada ya kukamilisha taratibu zote za kumlipa stahiki aliyekuwa kocha wa kikosi chao Etienne Ndayiragije.
Mhm.
Na Juni 25 mwaka huu FIFA ilifungia timu hiyo kusajili hadi itakapomlipa aliyekuwa kocha wake Etienne Ndayiragije ambaye alifungua madai akidai fidia ya kuvunjiwa mkataba na malipo mengine wakati akifundisha timu hiyo.
Mm. Mhm.
Shija amesema klabu yao imetekeleza matakwa yote ya kisheria na kikanuni kwa kuzingatia miongozo ya shirikisho hilo na sasa ipo huru kuendelea na utendaji wake. Kabla ya taarifa hiyo, Geita Gold ilikuwa haijaanza kufanya usajili wala kumtambulisha mchezaji yeyote kuelekea msimu mpya, huku kukiwa na ukimya mkubwa. Lakini baada ya taarifa hiyo, vigogo hao wameanza mikwara wakitajwa kumalizana na Ramazani Chombo na baadhi ya nyota wengine.
Mm. Hatari sana. Temu imeenda sana, kipindi wani ni mezani, barikiwa sana mbona Thomas kupitia 0744954068. Habari ambazo zinafuata ni habari za kimataifa leo ikiwa ni Friday, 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 Friday na weekend ishaanza na nabii nitafuta kutoka naye leo.
Weekend hii imeshaanza.
Yes, ikiwa ni Friday nzuri sana. Karibu sana katika habari za kimataifa hapo tujue na
Umesemaje?
Utafuta kutoka naye.
Nataka nitoke na wewe.
Weekend pia unaweza kupumzika nyumbani.
Nataka nitoke na kompyuta.
Wewe unataka utoke.
Na kompyuta.
Sawa, lakini unaweza tu kupumzika nyumbani na kila kitu
Ashika fresh tu au kachukua kawa yangu kapiga kawa pale.
kikawa sawa tu. Unatakiwa kuipa akili kuweza kupumua.
Akurelax kwanza.
Kurelax, una relax.
Au nitatoka na wewe leo. Ngoja niweke mambo sawa.
Wanasema relax.
Ngoja niandae ratiba 5,000 leo nitoke na wewe.
5,000.
5,000 inatosha.
5,000 mtoe nani sasa?
Nakutoa wewe. Tusomee
Tukale nini sasa hiyo 5,000?
bana
Nataka pizza na baga.
ndio hivyo nakununua hata chapati.
Hapana.
Bana kuna mtu kajitokeza huko eti nitoke naye.
Chapati na maandazi.
Sasa sijui yuko huko eti sasa atajilipia yeye mwenyewe.
Nani? Sawa. Lakini na sasa tuko pamoja kaka Dina Dadalea anaitwa Debora Wanyegezi, asante sana kwa pamoja na sisi.
Asante.
Anasema kiukweli mko vizuri sana, Mungu awabariki. Ni Mama Tebelo Ibanda moja, asante sana.
Asante sana.
Nawapata vizuri hapo studio. Anaitwa Dorcas wa Mkolani Mwanza, Mungu akubariki.
Asante.
Anaitwa Siwa kutoka Ngoma Nyasingo, tuko pamoja sana, Mungu akubariki sana.
Asante sana, asante sana.
Nikicheki muda hapa baada kama 3 hivi tuangalie.
Tutie habari mbili tu maana naona boss ameshafika, kwa hiyo tuende na muda. Time time. Message hata tupie hata habari moja tu.
Tuangalie kwa ufupi habari za kimataifa ikiwa ni tetesi za soka Ulaya, ikiwa leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2022 ambapo
Sawa sawa.
Living Water Plus. Usisahau kusubscribe